نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الناس، اعلموا أن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na muhadhara wetu wa leo baada ya muhadhara uliopita. Na leo anwani yetu kidogo itakuwa na jina tofauti, lakini vikiwa na uhusiano fulani na muhadhara uliotangulia, kwa sababu mihadhara hii yote imetokana na sehemu tuliyofikia katika darasa yetu ya kitabu tulichokuwa tunaendelea nacho hapa msikitini, tukibainisha manhaji yetu na aqida yetu, na tukafikia vipengele vinavyobainisha umuhimu na namna ambavyo manhaji yetu inatuhimiza kufungamana na sunna, kadhalika kufungamana na jamaa na umoja na si kufarikiana. Na tukawa tumebainisha kwamba wapo baadhi ya watu ambao kwa muda mrefu wamekuwa na tuhuma juu ya da'wa hii ya ahli sunna wal jamaa, da'wa ya salafia, wakihujumu kwamba wao wanatahadharisha watu na jamaa, wao hawataki umoja. Tukaona pengine tusimamishe darasa yetu kwa siku kadhaa na tufanye mihadhara kiasi fulani kulibainisha hilo kwa nukta hii, ili yawabainikie watu yale ambayo yamezuliwa kwa muda mrefu sana. Na sisi tunafahamu kwamba hiyo ndio silaha waliokuwa wakiitumia maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema al-Imam Ibn Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema wala takhsha an kaidi al-aduwi wa makrihim, wala takhsha an kaidi al-aduwi wa makrihim faqitaluhum bilkidhbi walbuhtan, wala usiogope na kuchelea juu ya vitimbi vya maadui, juu ya vitimbi vya maadui na hila zao walizonazo, usiogope, kwa sababu mapigano yao huwa yanaongozwa na uongo kadhalika na uzushi. Na hivi ndivyo walivyokuwa maadui wengi sana wa dawa ya haki, huwa wanatumia uongo na uzushi kwa ajili ya kupambana na dawa hii.
Na asili iko hivyo tangu zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyomwambia Mtume, unzur kaifa darabu laka al-amthal fadhallu fala yastati'una sabila, tazama, angalia namna ambavyo wamekupigia mifano mbalimbali mibaya, wakapotea wao hawapati kuiona njia ya sawasawa. Haya yote yanadhihirisha kwamba sisi kutuhumiwa na kupewa majina mbalimbali wala hatushangai, kama alivyosema Ibn Qayyim katika shairi ambazo zimezitaja. Vile vile akasema Ibn Qayyim, akasema alhaqu mansurun wa muntahanun fala ta'jabu fahadhihi sunnatu rrahman, haki ni yenye kunusuriwa na vile vile haki ni yenye kupewa mitihani, basi usione ajabu. Fala ta'jabu fahadhihi sunnatu rrahman, hakika hii ndo sunna ya Allah arrahman arrahim. Kwa hiyo hatushangai wala hatuoni ajabu, na ninyi ndugu zetu msishangae wala kuona ajabu kutuhumiwa na kupewa majina mbalimbali. Hizi ni miongoni mwa alama za watu wa bid'a na alama za watu waovu wenye kuishambulia dawa ya haki ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, leo anwani ambayo tunaanza nayo ni kutahadharisha umma kutokana na fitna za watu wa matamanio. Kutahadharisha umma kutokana na fitna za watu wa matamanio. Tulikuwa tumeshataja baadhi ya watu ambao ni watu waovu, ambao katika kundi lilopotea ambalo ni Ikhwanul Muslimin, na leo kwa namna moja watahusika na wengineo wataingia ambao ni Ahlul Ahwa, watu wa matamanio ya nafsi zao, ambao ni sababu kubwa vile vile ya kupotea kwa umma katika ardhi hii. Ndugu zangu, watu wa matamanio siku zote huwa si wenye kuitikia wito wa haki pale wanapoitwa. Na Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fa in lam yastajibu lak fa'lam annama yattabi'una ahwaahum, endapo hawajakuitikia fahamu na utambue kwamba wao wanafuata matamanio ya nafsi zao. Ndugu zangu, matamanio ya nafsi ni jambo baya sana, na watu wenye matamanio ya nafsi ni watu wabaya sana. Na jambo la matamanio ya nafsi ni sababu kubwa ya watu kuingia katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala huko akhera, na madhara yake ni makubwa, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo atalalamika mtu, wa yauma ya'ummu adh-dhalimu ala yadayhi yaqul ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani. Siku ambayo mtu ambaye ni dhalimu ameidhulumu nafsi yake atalalamika na kuuma mkono wake akisema, e Mola wangu, laiti mimi ningeifuata njia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ole wangu lau nisingemfanya fulani kuwa ni rafiki yangu, amenipotosha mimi baada ya kuwa nimeiona haki, akanitoa katika ukumbusho. Ahlul ilmi wanabainisha hapa sababu mbili za kupotea kwa wanadamu katika ardhi hii. Miongoni mwa sababu hizo ni mtu kupotea kwa kupotezwa na matamanio ya nafsi yake, kama huyu anaposema ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, anailalamikia nafsi yake. Kadhalika wanabainisha mtu mwingine anapotea kwa kufuata matamanio ya watu wengine, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, ole wangu lau nisingemfanya fulani kuwa ni kipenzi wangu, ndiye aliyenipoteza. Kwa hiyo watu wa matamanio ni watu wabaya na ni watu washari, na yafaa tujiepushe na tuchukue tahadhari juu ya watu hawa. Ndugu zangu, fahamuni ya kwamba watu wa matamanio wamegawanyika sampuli mbili. Wapo watu wa matamanio ambao hao wanafuata matamanio ya nafsi zao ala jahalin, kwa ujinga aliyakuwa hawajui, na wapo ambao wanafuata matamanio ya nafsi zao ili hali wana elimu, wakaamua tu kuzitii nafsi zao wakapotea katika njia sawasawa. Na hao wote Allah subhanahu wa ta'ala anawabainisha katika Qur'ani. Mtu wa kwanza ambaye amepotea kwa sababu ya ujahil, Allah subhanahu wa ta'ala anasema thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wala tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun innahum lan yughnu 'anka min Allahi shay'a. Kisha Tumekujalia juu ya sheria katika dini hii, basi ifuate sheria hii, wala usifuate matamanio ya wale ambao hawajui, hakika wao hawatakusaidia chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tutawabainisha insha Allah katika muhadhara wetu wa leo wale ambao tunawatahadharisha watu na watu hao, wale ambao tunawatahadharisha watu wasiwasikilize au wakae mbali na watu hao, tutawabainishia biidhnillah wale ambao wamepotea ala jahlin, ya aliyokuwa ni wajinga wanafuata matamanio yao, na wale ambao wanafuata matamanio yao aliyokuwa wana sehemu katika elimu, tena elimu ya dini ya kisheria. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akamtaja mtu ambaye anafuata matamanio ya nafsi yake aliyokuwa ni mjinga, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akamtaja mtu ambaye anafuata matamanio ya nafsi yake hali ya kuwa anajua. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, je, umemuona yule anayafanya matamanio ya nafsi yake kuwa ndiye mwabudiwa wake? Wa adallahu Allahu ala ilmin, na Allah akampoteza mtu huyo juu ya ilmu. Wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi, na Allah akapiga muhuri akafunika moyo wake, kadhalika akafunika masikio yake. Wajaala ala basarihi ghishawa, na akaweka juu ya macho yake kifuniko. Faman yahdihi, ni nani atamuongoza mtu huyu? Min ba'di Allah, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Afala tadhakkarun, je, ninyi hamkumbuki, hamzingatii? Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anamtaja mtu ambaye anayafuata matamanio ya nafsi yake hali ya kuwa ana sehemu katika ilmu. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala wakati anaitaja aya hii akatafsiri akasema, yahtamilu hadha ala qawlain, kauli hii ya Allah subhanahu wa ta'ala inategemea kupatikana au kuwa katika kauli mbili au moja kati ya kauli mbili zifuatazo. Akasema ahaduhuma, mojawapo, adallahu Allahu liilmihi annahu yastahiqu dhalika, Allah subhanahu wa ta'ala amempoteza mtu huyu kwa kujua kwake Allah kwamba mtu huyu anastahiki kupotezwa. Wal akhar, na kauli nyingine ya pili, wa adallahu Allahu ba'da bulughi alilmu ilayhi, Allah subhanahu wa ta'ala akampoteza baada ya elimu kumfikia, au baada bulughi alilma ilayhi, au baada ya kufikishiwa ilmu. Wa qiyami alhujjata alayhi, na kusimamishiwa hujja juu yake. Wathani yastalzimu alawwal, na kauli ya pili inalazimiana na ile ya kwanza, wala yanakis, wala si kinyume. Kwa maana ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amampoteza hali ya kuwa mtu huyu alikuwa ameshafikiwa ilmu na ameshabainishiwa na ameshasimamishiwa hujja, basi Allah subhanahu wa ta'ala alifahamu kwamba mtu huyu anastahiki kupotezwa. Kwa hiyo hii ni kauli ya kwanza, hii ni kauli ambayo ndiyo tunaitumia katika darasa yetu ya leo au katika muhadhara wetu wa leo, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, wapo watu wengine Allah anawataja wamepotea ili hali wana sehemu katika elimu, na wao labda wana nafasi katika ushekhe, katika ustadhi, lakini wakapotea ili hali wana sehemu katika elimu. Na huku kupotea ni kubaya sana kuliko watapofuata matamanio wa kundi la kwanza. Bora wanaofuata matamanio wa kwanza wakiwa wajinga kuliko wanaofuata matamanio aliyokuwa wana sehemu katika ilmu, kwa sababu hawa Allah subhanahu wa ta'ala vile vile anasema, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa khatama ala sam'i ala qalbihi ala sam'ihi wa qalbihi, Allah amegonga muhuri, ameufunika, ameyafunika masikio yake, kadhalika ameufunika moyo wake. Wajaala ala basarihi ghishawa, na ameweka kifuniko juu ya macho yake. Faman yahdihi min ba'di llah, ni nani atamuongoza mtu huyu ikiwa alipata elimu, kaenda akasoma chuo, darasani, Qur'ani, hadithi, Allah akampoteza mtu huyu, na ilmu, ikiwa amepotea mtu huyu, faman yahdihi min ba'di llah, ni nani atamuongoza baada ya Allah subhanahu wa ta'ala? Afala tadhakkarun, je ninyi hamkumbuki? Ndugu zangu, hilo ni kundi la pili katika makundi mabaya ya watu wenye kufuata matamanio ya nafsi yake. Na hawa ndio watu ambao wanatahadharisha wanachuoni wakubwa, akiwemo al-Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi, anasema ihdhar minan nasi sinfain, chukua tahadhari katika wanadamu, katika watu, chukua tahadhari na makundi makubwa mawili. Sahibu hawa fattanahu hawahu wa sahibu dunya aajabathu dunyahu. Mtu wa kwanza ni mtu wa matamanio ambaye amemfitini matamanio yake, na mtu wa pili ni mtu ambaye ni mtu wa dunia, imemstajabisha na imempendezesha dunia yake. Yeye ni mtu wa dunia tu. Mtu huyu ni mtu wa hatari sana. Na hawa ndio watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika amewataja katika suratul A'raf, watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytan fakana min al-ghawin. Wapigie mfano, mpigie mfano mtu huyu, mpigie mfano mtu ambaye tumempa ilmu, mpigie mfano mtu huyu kwa watu hao ambao unawalingania. Allah anamwambia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam awapigie mfano watu, mtu ambaye amepewa ilmu, amepewa aya za Allah subhanahu wa ta'ala, fansalakha minha, akawa amejiepusha na aya hizo baada ya kuwa amezipata aya za Allah subhanahu wa ta'ala, akawa amejiepusha na aya hizo, tena afuate mafundisho ya ambayo yako katika aya hizo. Naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha, akawa amezitupa nyuma hizo aya, si mwenye kuzifanyia kazi aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Faatba'ahu shaitan, shaitani akamfuata, fakana min alghawin, akawa ni miongoni mwa watu wenye kupoteza watu katika ardhi hii, kwa maana ni mtu mbaya, kwani amefikia daraja ya kuwa anawapoteza watu hali ya kuwa ana ilmu, na watu wakimtazama wanaona fulani ni mtu ambaye ana sehemu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini dini aliyokuwa nayo au elimu aliyokuwa nayo haimsaidii chochote. Kwa nini imekuwa hivyo? Allah subhanahu wa ta'ala anasema walau shi'na la rafa'nahu biha, lau sisi tungetaka tungemnyanyua kwa hizo aya tulizompa kwa hii ilmu. Walakinahu akhlada ila al-ardi, lakini yeye alijimilikisha katika ardhi, akataka starehe za duniani na malengo yake yakawa ni ya dunia. Kwa maana alitafuta ilmu si kwa lengo la kuitumikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Iltumisa dunya biamali al-akhirah, aliivalisha dunia amali ya akhira, kwa maana dunia yake akawa ameivalisha amali ya akhira. Watu wakiona vazi la nje ni amali ya akhira, lakini ndani kilichovalishwa ni dunia. Walakinahu akhlada ila al-ardi wattabaa hawahu, na akafuata matamanio yake. Famathaluhu kamathali al-kalbi, mfano wake ni sawa sana mfano wa mbwa. In tahmil alayhi yalhath, endapo utambebesha mzigo huyo mbwa anahema, au tatrukuhu yalhath, au ukimwacha huyo mbwa anahema. Dhalika mathalu alqaumi alladhina kadhabu biayatina, huo ndo mfano wa wale ambao wamezikadhibisha aya zetu. Faqsisil qasasa la'allahum yatafakkarun, wasimulie visa hivi huenda wakawa ni wenye kufikiria. Ndugu zangu, Allah anamfananisha huyu mtu ambaye amepata ilmu kisha akawa ameitupa nyuma ya mgongo wake, halafu akawa anapoteza watu, anamfananisha na mbwa. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala wakati alitafsiri aya hii akawa amemnukuu Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala ya kwamba kumpoteza mtu, kufananisha Allah subhanahu wa ta'ala mtu huyu na mbwa, ambavyo mbwa anahema muda wote, ni sawa sawa na mtu huyu ambavyo kwa namna yote ile haongoki na wala hasalimiki. Kama Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Hafidh Ibn Kathir akasema kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun, ni sawa sawa uwaonye au usiwaonye, wao wako vile vile hawaamini.
Kwa hiyo ndio maana akafananishwa na mbwa, ndio vile vile maisha yake na wakati wake wote yuko vile vile. Huyu ni mtu ambaye amepewa ilmu halafu anafuata matamanio ya nafsi yake. Kwa ndugu zangu, jambo hili ni baya sana la watu kufuata matamanio ya nafsi yao, na tunatahadharisha umma, tunawatahadharisha watu na watu wenye kufuata matamanio ya nafsi zao, msiwe ni wenye kuwafuata na msiwe ni wenye kuwasikiliza, kwa sababu madhara yao ni makubwa mno katika ardhi hii. Na insha Allah, baada ya kubainisha tatizo la watu kufuata matamanio ya nafsi zao na makundi mawili ya watu wenye kufuata matamanio ya nafsi zao na namna ambavyo ni hatari, ni yenye kupoteza watu, insha Allah wa biaunihi, tutataja baadhi ya watu kama mifano ili watu watahadhari na watu hao, kwa sababu ni wenye kufuata matamanio ya nafsi zao. Ndugu zangu, tukisema hivi na tukibainisha hivi, unaweza ukaja baadhi ya wasiwasi kwenye nafsi za watu kwamba mbona mwawataja watu hawa ili hali labda ni watu fulani wanafahamika, mbona hamjawasema taratibu labda, au labda pengine mbona haijafikia hatua mkakaa nao na mkawanasihi. Tunasema hili wanalosema limeshatangulia, lakini ni kwa kutofahamu. Sisi tumeshakaa nao watu hawa ambao tutawatahadharisha nao watu kwamba ni watu wa matamanio nafsi zao, tumeshakaa nao walillahi alhamdu. Walio wengi tumekaa nao na tumeongea nao na wengine tumejadiliana nao, lakini walio wengi wameonekana kuwa si wenye kuielewa haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walio wengi wameonekana ni watu wenye kufuata matamanio nafsi zao na ni watu ambao hawataki kusikiliza kila ambacho tunatahadharisha kwa ajili ya kunusuru umma huu wa Muhammad ibn Abdullah salawatullahi wa salamuhu alayhi. Na sisi kazi yetu katika manhaji hii ya dawa ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Ahlus Sunnah wal Jamaa, dawa ya salafia, dawa ya at-taifatul mansura, dawa ya al-firqatun najia, ni dawa ambayo inatengeneza pale ambapo watu wanakuwa wanaharibu. Lakini kwa kuwa watu tumewanasihi bado wanazidi kuharibu, sisi tunaona haja ya kuwatahadharisha watu, kutahadharisha umma kutokana na shari ya watu hao. Ndugu zangu, kadhalika fahamuni ya kwamba vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ametupa nafasi ya kuwabainishia watu yale ambayo yatakuwa ni katika makosa kutokana na yale ambayo yamefanyika na watu wakawa wanaopotesha watu kwa kupitia makosa hayo. Tutahitaja vile vile kauli ya al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala inayohalalisha jambo la kutahadharisha watu ambao wamepotea katika njia sawa sawa, ili watu wasije wakawa na talbis, watu wasije wakawa na shubha ya kwamba mbona mwawasema watu hali ya kuwa wao wapo. Wa'lam anna al-khuruj 'an at-tariqi ala wajhayn. Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala, ambaye ni imamu mkubwa kama tulivyowahi kubainisha katika baadhi ya mihadhara, Abu Muhammad Al-Hasan ibn Ali Al-Khalafi Al-Barbahari rahmatullahi alayhi, anasema wa'lamu anna al-khuruj 'an at-tariqi ala wajhayn, fahamu ya kwamba kutoka kwenye njia sawa sawa kumegawanyika katika makundi ya aina mbili. Amma ahaduhuma farajulun qad zalla 'an at-tariqi, mtu wa kwanza ni mtu ambaye ameteleza katika njia sawa sawa, wa huwa la yuridu illa alkhair, mtu huyu hataki isipokuwa anataka khairi, kapotea bahati mbaya. Fala yuqtada bizallatihi fa innahu halik, haigwi katika makosa yake kwa sababu huko ni kuangamia kumwiga katika makosa yake. Na mara mtu huyu ananasihiwa, na kama kateleza bahati mbaya atarudi katika njia sawa sawa. Wa akharun anada alhaqa, na mtu wa pili ni yule ambaye ameipinga haki. Wa khalafa man kana qablahu min almuttaqin, na akawapinga wale ambao akakhalifiana na waliokuwa kabla yake mnamo watu wema. Fahuwa dhallun mudhillun haqiqun ala man ya'rifahu an yuhadhdhira an-nasa minhu wa yubayyina lin-nasi qissatahu lialla yaqa fi bid'atihi ahadun fayahlik. Huyu ni mtu ambaye ameikhalifu njia sawa sawa, Na akawa anatofautiana na wale wema waliomzidi katika watu wenye ilmu, huyu ni mtu ambaye amepotea na ni mtu mwenye kupoteza. Ni haki kwa yule anayemjua mtu huyu awatahadharishe watu na mtu huyu na awabainishie watu hali yake, ili watu wasije wakaingia katika makosa yake na wakaangamia pasina kujua. Ndugu zangu, tunafanya hivyo kadhalika tukiwa tunaamini ya kwamba kumsema mtu katika yale ambayo ni mabaya yake, hata kama hayupo, huku hakuitwi kusengenya katika sehemu sita. Alqadahu laysa bighibatin fi sittatin, kumsema ubaya mtu ambaye hayupo si kusengenya katika mambo makubwa sita. Jambo hili wanawachuoni wanalisema ni jambo la sawasawa. Mutadhallimun wa muarrifun wa muhadhirun wa mujahiru fusqan wa mustaftin wa man talaba al-i'anata fi izalati al-munkar, mtu ambaye amedhulumiwa, kadhalika mtu ambaye anaarifisha mtu fulani watu wamjue, na mtu ambaye anatahadharisha mtu fulani na watu fulani, na mtu ambaye amedhihirisha uovu wake yeye mwenyewe kama kudhihirisha. Kadhalika mtu ambaye anataka fatwa, anataka maelezo kuhusiana na mtu fulani, na mtu ambaye anataka msaada katika kuondoa munkari fulani. Katika mazingira haya hakuitwi kusengenya kumtaja mtu kwa ubaya, ikiwa ubaya huo ni wa haki na unamwelekea mtu huyo, au alama hiyo au sifa hiyo anayo yeye kweli. Ndugu zangu, kwa hilo ndio tunalisimamia, kuwataja watu hawa kwa yale ambao wameyafanya katika makosa. Kwanza tumewanasihi, kadhalika sisi tunafahamu ya kwamba tunautahadharisha umma na hali walionayo, na haifai kuwanyamazia watu hawa, na dalili adilla ziko nyingi za kubainisha haki pale ambapo inakuwa imelazimu na imebidi kuibainisha haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, watu ambao leo tunawazungumzia ahlul ahwai, watu wa matamanio ambao tumeanza kuwatahadharisha watu na watu hao, hali ya kuwa wana ilmu au wengine ni wajinga hawana ilmu, ni watu ambao tuko nao katika maeneo yetu hapa hapa Morogoro, na hili ndio lengo letu, dawa yetu ya kusafisha mazingira tulionayo hapa hapa Morogoro. Na kusafisha kwenyewe ni kwa kuwafikishia watu dawa ya haki. Hii ni miongoni mwa sifa za at-taifatul mansura, kundi lenye kunusuriwa. Kama tunataka nusura ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwasifia at-taifatul mansura alladhina yuslihuna ma afsadu an-nasa, au alladhina yuslihuna idha afsada an-nas, ni wale ambao wanatengeneza kile ambacho wameharibu watu, au ni wale wenye kutengeneza pindi watu wanapokuwa wameharibu. Ndugu zangu, leo tunawatahadharisha watu kwa mara nyingine na ahlul ahwai wa hapa Morogoro, ambao wao wanafanya ufisadi wa aina mbalimbali kuichafua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nao ni watu wenye sifa za kufuata matamanio ya nafsi zao, kadhalika ni watu ambao wamechanganya matamanio yao na kile wanachokirithi katika mwenendo wa Ikhwanul Muslimin. Ndugu zangu, watu hao wapo ambao wanafanya kwa kujua na watu ambao wanafanya hali ya kuwa ni majahil, hawajui. Nao ni maikhwanul muslimin ambao wanapatikana Muslim University of Morogoro, katika chuo cha Uislamu ambako sisi tunatahadharisha watu kwa sababu ambazo tumetangulia kuzitaja. Na kwa baada ya kubainisha kwamba ni watu ambao wanapatikana eneo hilo, narudia tena kwamba sisi tulikuwa maeneo yale na tumekaa maeneo yale kwa muda fulani, walillahi alhamdu, tulikuwa na baadhi ya darsa pale. Hatukuweza, mimi binafsi wakati nadarsisha pale, sikuwahi hata siku moja kulitaja jina la chuo hiki, niko pale, na sikuwahi kumtaja yeyote katika walimu wa chuo hiki, niko pale, isipokuwa nilifanya dawa katika hali ambayo ni nzuri, katika hali ya kuwafikishia watu na katika hali ya kuwaelekezea watu wanaojua waweze kuelewa na watu ambao hawafahamu tuweze kuwabainishia haki. Na darasa niliyofundisha wala haikufungamana na masala ya kuwataja wao, isipokuwa kuwafikishia watu haki na kuwarudisha kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa sababu darasa nilikuwa naifundisha, mimi nilikuwa nafundisha usulun fi tafsir, misingi katika kuitafsiri Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, nikitumia kitabu cha al-Imam Ibn Uthaymeen, kadhalika kitabu cha Muqaddimatu Tafsir, kitabu cha al-Imam Ibn Taymiyyah Muqaddimatu Tafsir, Na vitabu vinginevyo ambavyo vikisaidia vitabu hivi katika hali ya kuitafsiri Qur'an. Lakini wapo baadhi ya watu ambao waliona kwamba yale tunayofundisha labda yanakhalifu manahiji zao, na wakaanza baadhi ya mambo ambayo ni fitan, na pengine kutaka baadhi ya darsa zifungwe zisifundishwe kwa kuonyesha kwamba wao hawataki haki, pamoja na kwamba hatukuwataja hivi kwa majina kama tunavyofanya leo hii, baada ya kubaini kwamba wao si watu wa kheri, wao ni watu wa matamanio, wao ni maikhwan ambao hawataki kuelekea katika njia sawasawa kwa sababu walizozirithi. Ndugu zangu, ndipo tumeamua leo hii kuwataja, kadhalika kuwabainisha kwa majina yao na majina ya kazi zao na vyuo vyao. Wala hatuoni haya kwa sababu tumeficha muda mrefu, tumenasihi muda mrefu, hayo yakawa yameshindikana. Bali baada ya sisi kuondoka, kuna baadhi ya ikhwa walibaki pale wanawanasihi watu, baadhi yao kuonyesha kwamba watake haki, akiwemo Suleiman Filambi, wanawafuata wenye kufundisha baadhi ya darasa na kuambia aache kufundisha darasa hizo, darasa za aqida, mtu aache. Anaambia unajua hiki chuo kina mission na vision zake, kina malengo na kina matarajio yake. Kwa nini wewe unafundisha fundisha aqida, wataka ututoe kwenye lengo? Kwa sababu lengo la chuo asema art ni kutaka kuwafikisha watu kujitambua, wakaweza kuchukua dola ya nchi. Tayib, sote twaihitajia dola ya Kiislamu, lakini si kwa njia za kuruka namna hii kama wanavyotaka wao, ni kwa kupitia njia za sawasawa alizofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Kwa hiyo hii inadhihirisha kwamba wanazuia watu wasifundishe haki ati kwa sababu wana malengo yao. Huyo ni Suleiman Filambi, na tutambainisha insha Allah katika muhadhara wetu leo hii katika matatizo aliyokuwa nayo, naye ni katika watu wakubwa wenye kufuata matamanio ya nafsi zao. Ndugu zangu, watu wenye kufuata matamanio ya nafsi zao hali ya kuwa wamegawanyika katika sampuli mbili, wenye kujua na wasiojua. Wapo wanaofuata matamanio ya nafsi zao wanajua, na wapo wanaofuata matamanio ya nafsi zao ili hali hawajui. Na hao wote kwa alama zao tutawabainisha insha Allah biidhnillahi wa biauni. Wale wenye kufuata matamanio ya nafsi zao katika maeneo hayo tunayoyataja ya chuo kikuu cha Waislamu Morogoro, wa kwanza ambaye anafuata matamanio ya nafsi yake ili hali anaonekana kama vile ana elimu ni mtu ambaye anaitwa Suleiman Filambi. Aonekana kama vile amesoma, na kweli kasoma, katoka hapa kaenda Madina kasoma, baada ya kutoka Madina katoka kaenda Uingereza kasoma, kachukua degree ya pili, karudi anafundisha pale Muslim University of Morogoro, ana masters, ana degree ya pili, anafundisha, anaonekana kama vile amesoma. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa amebainisha na amemfananisha na mbwa, mtu ambaye tayari alimpa elimu ya Qur'an akawa ameifahamu dini yake sawa sawa, mwisho akafuata matamanio ya nafsi yake, Allah amemfananisha na mbwa. Vipi mtu huyu ambaye ametoka na malengo yake yanakuja kudhihirika kwa haya anayofanya, kwamba yeye hakuwa ni mtu ambaye ametoka kwa lengo la kuifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na aifundishe dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali alikuwa na malengo yake. Miongoni mwa alama ambazo zinadhihirisha kwamba mtu huyu na watu mfano wake katika eneo hili, wao ni watu wenye kufuata matamanio ya nafsi zao, si wenye kufuata kitabu na sunna. Ni ikhtiyarihim, kuchagua kwao ilma alfalasifa, elimu ya ufalsafa, badala ya kuchagua elimu ya kisheria ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, sisi tunafahamu kwamba elimu ya kifalsafa ni elimu ya kikafiri kwa mujibu wa kauli za wanawachuoni wengi, kama tulivyotangulia kubainisha katika baadhi ya mihadhara. Kwa mujibu wa kauli za wanawachuoni wetu wengi wote, elimu ya ufalsafa ni elimu ya ukafiri, ni elimu ambayo haimfalii Muislamu afungamane nayo. Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala alitoa hukumu ya kwamba mtu atakayekutwa anajinasibisha na elimu ya ufalsafa, ni haki kwa wale watakaombaini mtu huyu, basi achukuliwe, aadhibiwe na aburuzwe kwenye share barabarani, apitishe mtaani, huku watu wakimpiga viatu kwa udhalili, na huku watu wakisema hadha jazao man taraka sunna wa akhadha fil kalam, haya ndiyo malipo ya mtu mwenye kuiacha sunna na yeye akachukua elimu ya ufalsafa. Hiyo ndio kauli ya Imamu Shafi Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i, maarufu katika maimamu wakubwa wanne, anafahamika. Imam Shafi'i anafahamika.
Nikisema hivyo hapo wanaosema ni madhehebu nyingine. Sasa wewe madhehebu yako ni yapi ukikhalifu madhehebu ya Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala? Kwa maana kwa kauli ya Imamu Shafi'i tungekuwa na kadhi leo hii Suleiman Filambi afungwe maguo ya kidhalili au amevaa maguo ya kidhalili, hali ya kuficha mwili wake asije akadhihirisha uchi wake, na aburutwe barabarani na watu wamrushie mawe, watoto wadogo kwa wakubwa wampige viatu kwa udhalili, kuonyesha kwamba yeye hana nafasi katika dini hii, na huku wakimwambia haya ndiyo malipo yako kwa kuacha sunna ukaanza mambo ya falsafa. Filambi alitakiwa leo hii apigwe viatu kwa sababu ya kuacha sunna, na akawa anachukua mambo ya falasifa, mambo ya ufalsafa. Huo ndio udhalili ambao alikuwa anastahiki. Huo ndio udhalili ambao alikuwa anastahiki, kwa sababu yeye ameikhalifu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na huko ndiko kudhalilika kwa watu mfano wake. Yeye anatafuta heshima kwa kuivunja dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, alitakiwa naye adhalilishwe kwa kutumia njia namna hiyo. Ndugu zangu, hayo ndio maneno ya Imam Shafi rahimahullahu ta'ala. Kadhalika aliulizwa Imam Sufyan Thauri rahmatullahi alayhima kuhusiana na masala ya falsafa, akaulizwa ni vipi unasemaje kuhusiana na ilmu alfalasifa? Akasema da albatila, da albatila, acha upotovu, acha upotovu. Lau kana ilman laqalahu sahaba, lau falsafa ingekuwa ni elimu wangeisema masahaba, kwa sababu masahaba wao ndio wamesifika kwa elimu ya kisheria kuliko watu wote watakaokuja baadaye. Bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina utul ilma, bali hizo ndo aya za ubainifu zimo katika vifua vya wale waliopewa ilmu, masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hawa ni watu wenye kufuata matamanio nafsi zao, wakaacha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, kitabu cha Bwana Mtume, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa udhalili huu alitakiwa umkute Suleiman Filambi, na sisi tunaamini kabisa udhalili huu utamkuta, na mpaka sasa hivi udhalili huu umeshaanza kumkuta. Vile anavyofanana hafanani na dini, mandhari yake alivyo hafanani na dini, haelekei, kwa sababu simahum fi wujuhihim min athari sujud. Ahli sunna wal jamaa wana alama zao wamezibainisha wanawachuoni katika vitabu mbalimbali. Miongoni mwa alama za ahli sunna wal jamaa zinabainika kutokana na maneno yao na lafudhi zao na maisha yao na mavazi yao na namna ambavyo wanachunga sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama vile kuachia ndevu, kama vile kupunguza sharubu. Lakini Suleiman Filambi hasifiki na sifa hizi njema za ahli sunna wal jamaa. Hii ni dalili ya kwamba yeye anadhalilika kwa vile ambavyo anazidhalilisha sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam, kadhalika miongoni mwa mambo ambayo huyu bwana yuko nayo, yeye anafundisha elimu ya kifalsafa kwa kutumia maneno ambayo yeye anaona kwamba sio falsafa direct. Anasema anafundisha maqasidu sharia, maqasidu sharia, hata anafundisha makusudio ya sheria ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ambavyo ameitafsiri kwamba ni the philosophy of Islamic law, falsafa ya Islamic law, eti ndo maqasidu sharia, majina ambayo hajamtangulia yeyote katika watu wema wa kheri kuyatumia majina hayo. Ndugu zangu, miongoni mwa alama za ahli sunna wal jamaa, leo kama atasema anatumia maqasidu sharia ndio jina alilolichagua, na wakati mwingine akisema philosophy maana yake ni hikma, na wapo baadhi ya watu pale pale chuo hiki wanatumia maneno haya ati philosophy maana yake ni hikma, kama vile Profesa Juma Mikdadi ni maarufu sana, anafahamika pale chuoni, anatumia majina hayo. Ukimuuliza anasema maana ya philosophy maana yake ni alhikma, ndiyo maana yake. Sasa miongoni mwa kanuni na alama za ahli sunna wal jamaa ambazo wamezitaja wanachuoni katika vitabu vyao ni istimalu alkalam alshar'iyya, ni kutumia maneno ya kisheria, wa tajannubi alalfadhi ad-dakhila, na kujiepusha na lafdhi za uovu, lafdhi zenye kuingizwa katika sheria ya dini ya Allah ambazo si lafdhi nzuri, kujiepusha na lafdhi mbaya ambazo zimetoka nje, zimetokana na Mayahudi. Wakatolea mfano akasema, mathalan ashura la demokratia, Watu watumie neno shura, wasitumie neno demokrasia. Bwana, mambo yetu msikitini yanaenda kidemokrasia. Sema kishura, tumekaa shura, tumefanya kadha wa kadha. Hapana, sio kusema mambo ya demokrasia, kwa sababu neno demokrasia ni neno baya. Kadhalika neno filosofi ni neno baya, na walilolianzisha katika Mayunani na Wagiriki ni wabovu. Sisi hatuoni kama kuna haja ya kutumia maneno haya kwa mtu ambaye yeye anasema anaitetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makasidu sharia mpaka aseme filosofi. Haiwezekani atumie majina mazuri. Na kama akisema pengine makasidu sharia, sidhani kama amekosa neno la Kiingereza la kuweka pale, sidhani. Na ikiwa atasema nimekosa neno la Kiingereza la kuweka pale, tutamuuliza mbona maneno mengine wanayotumia kwa lugha ya Kiarabu vile vile, kama neno ijtihad mle mle kwenye kitini chake, wakati anafundisha makasidu sharia, neno ijtihad kaliandika vile vile, mbona hajaandika Kiingereza chake? Basi na makasidu sharia angeiacha hivyo hivyo, ikiwa amekosa neno la Kiingereza zuri ambalo halifanani na neno la Kigiriki na Kiyunani. Kwa hiyo sio hivyo, ni uongo na ni uzushi wa kujificha nyuma ya pazia ya kufuata matamanio ya nafsi yake na uikhwani, akidhihirisha kwamba yeye ni msomi na anauzungumzia Uislamu, dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hatutegemee maneno kama hayo kuyatumia. Na jambo linalodhihirisha kwamba hakukusudia pengine hikma kama anavyoweza kudai, hakukusudia hikma kama anavyoweza kudai. Mbona aliyowatumia kudefine, kutoa maelezo na taarifu ya hiyo philosophy, ya hiyo makasidu sharia, ya hiyo philosophy, ni watu ambao tunawafahamu kwamba ni makafiri, kama vile Ibn Sina, kama vile Al-Kindi, Al-Farabi, ni wanafalsafa makafiri wakubwa, halafu anawaita Muslim scholars. We Filambi, hujawaona wasomi wa Kiislamu? Mpaka Al-Kindi kafiri mkubwa, taghut, mwana falsafa, unamuita kwamba yeye ni msomi wa Kiislamu, hujawaona wanachuoni? Una nini wewe Filambi? Elimu yako umeichukua ni wapi wewe Filambi? Kadhalika mtu kama Ibn Sina, kafiri mkubwa, wao na falsafa zao na mambo yao ambayo ni mazito katika sheria ya dini hii, wote wanaonekana ni makafiri kwa mujibu wa kauli za wanawachuoni wote wa Ahli Sunna wal Jamaa. Wana falsafa hawa ni makafiri. Sasa yeye anawaita kwamba ni Muslim scholars. Namna gani anawaita Muslim scholars wakati wanawachuoni wanaita makafiri? Tutajie kauli ya mwanawachuoni ambaye anawaita scholars, amemuita Al-Farabi kwamba yeye ni Muslim scholar, ni mwanawachuoni wa Kiislamu. Namna gani Filambi? Je, waliotaja walioelezea makasidu sharia katika wanawachuoni hukuona? Hukuona wanachuoni walioeleza makasidu sharia wengi sana katika wanachuoni waliotangulia na wazama hizi walioandika vitabu kuelezea makasidu sharia, mpaka uje kumtaja Al-Kindi, Ibn Sina, Al-Farabi, unawaita wanawachuoni wa Kiislamu makafiri, ni wanafalsafa. Tuna wasiwasi ufalsafa wao ndio unaofanana nao, ndio maana unawanukuu wao, na ndio maana umekaa kifalsafa falsafa, hata mavazi na maisha yako ya kifalsafa. Kwa hizo ni njia za mtu mwenye kufuata matamanio ya nafsi yake, na mtu huyo afahamu kwamba kwa sababu anafuata matamanio ya nafsi yake, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atampa udhalili mkubwa sana. Ndugu zangu, mtu huyu ni mtu wa shari sana. Suleiman Filambi ni mtu wa shari sana, na haitufalii sisi kumpelekea vijana wetu awafundishe pale Muslim University of Morogoro, haifai. Na tunawashauri vijana wanaoenda kusoma pale wachukue tahadhari na mtu huyu, na sana sana wanaojidai wanaweza kusoma ati wanasoma katika fakati yake kitivo cha sheria, wanasema law with sharia, law with sharia, ati wasoma law, sheria ya kitwaguti na sheria ya Kiislamu, wanachanganya changanya. Huu si Uislamu, isipokuwa huu ni umagharibi, ambao umagharibi huu umeingiliwa na watu wanaoitwa mustashriqun, wale waliotumwa kuisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa lengo la kuichafua dini hiyo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hao ndio wameingia na fikra hizi na falsafa hizi, lakini humu nchini mwetu bahati mbaya watu wengi hawajui. Na watu waliposema tunataka wasomi wa kuendesha chuo cha Kiislamu, wapo ambao hawajui watu hao, watu wakaingia, wengine wasomi mbalimbali, madokta kutoka SUA, wengine kutoka Mzumbe, wakaingia kushirikiana na watu hao wakidhani ni watu wa kheri, kumbe ni watu waovu maskini. Bahati mbaya hawakuwajua kama watu hawa wana fikra za kimustashriqun, ni watu ambao wametumwa kwa ajili ya kuichafua dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu, haifai Mtu kama huyu kuwapeleka vijana wetu au ni mwenye kuwasimamia na kuwafundisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tutabainisha mwisho wa kumtaja mtu huyu kwa nini tunasema hivyo. Ndugu zangu, mtu wa namna hii ni mtu ambaye kadri anavyozidi kuonyesha kwamba anafanya jitihada katika dini anapotea. Tunabainisha kwa maneno ya al-Imam Ayyub As-Sakhtiyani rahimahullahu ta'ala, wakati akitaja watu wa matamanio ya nafsi zao na watu wa bid'a, akasema mazdada sahibu bid'atin ijtihadan, hakuzidisha mtu wa bid'a ijtihada yoyote illa zidada min Allah, isipokuwa atazidi kuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, atazidi kuwa mbali. Kadri alivyozidisha jitihada mtu kama Filambi kuonyesha kwamba anafanya jitihada, anafanya bahthi, anafundisha, kadri anavyozidisha jitihada ndivyo anavyozidi kuwa mbali. Akaona anajipanua sasa mpaka aanze kusemea Uislamu Tanzania nzima, akaomba baadhi ya vipindi Radio Imani. Kadri alivyoanza kufanya mambo haya ndivyo alivyozidi kuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno ya wanachuoni ya kweli. Mtu mwenye kufuata matamanio ya nafsi yake bora akawa ametulia mwenyewe na nafsi yake, lakini kadri atakavyozidisha jitihada katika dini hii ndivyo anavyozidi kudaiveji, ndivyo anavyozidi kwenda mbali na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni jitihada ya mtu ambaye ni mubtadi, hana maneno ambayo yanamuongoza katika kitabu na sunna, ameshaamua kuyafuata matamanio ya nafsi yake. Ndugu zangu, kadhalika ndivyo yanavyoondoka mapenzi ya watu wenye kumjua Allah subhanahu wa ta'ala kwenye moyo wake, na ndivyo yanavyoondoka mapenzi ya sunna kwenye moyo wake. Akasema al-Imam, miongoni mwa maimamu wakubwa katika dini hii, miongoni mwa maimamu hawa akasema Hassan ibn Atiya rahimahullahu ta'ala. Hassan ibn Atiya rahimahullahu ta'ala akasema, idha btadaa ar-rajulu bid'atan, akizua bid'a, mtu yoyote akianzisha bid'a, nuz'at min qalbihi halawata sunna, nuz'at min qalbihi halawata sunna, kunaondoshwa katika moyo wake mapenzi ya sunna. Kwa sababu ameingia katika bid'a, mapenzi ya sunna yameondoka. Ndio maana Filambi hafanani na sunna, ndio maana Filambi kwenye ukhurafi yumo, ndio maana Filambi utamwona kwenye maulidi yumo, ndio maana Filambi utamwona mavazi yake ya kikhurafi ya kibida, ndio maana Filambi utamwona hafanani na sunna, kwa sababu moyo wake, ndani ya moyo wake kumeondoshwa mapenzi ya sunna kwa sababu ya bid'a na kufuata matamanio ya nafsi yake, na hivyo anazidi kwenda mbali na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana imefika hatua achunge hata maneno anayatoa, hata wakati ambapo anatoa maneno ambayo yanapingana na kitabu na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mathalan, anaposimama katika baadhi ya mimbari au akasimama katika baadhi ya redio na television, utamsikia katika baadhi ya vipindi akiongea na kuchangia kuisema serikali ubaya. Kwa mfano, kuna siku moja nilimsikia mimi katika kipindi cha Mwangaza anasema hivi, katika kipindi cha Mwangaza wa Jamii, kaichambua serikali akaonyesha ubaya, sisi tulitahadharisha hili. Akasema mfano, sisi hawa watu tunasema kila siku tunadhulumiwa, tunadhulumiwa, hawatuelewi, hawabadiliki. Viongozi hawa tunasema tunadhulumiwa, tunadhulumiwa, hawabadiliki. Sijui hawa viongozi hawataki ili nchi ilipuke. Naeleweka? Hawa viongozi wanataka ili nchi lilipuke au wanataka ili nchi lisitawalike, sijui wanataka nini. Haya ni maneno mabaya sana, maneno ambayo yametahadharishwa kwa mujibu wa sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ewe Suleiman Filambi, utalipua nchi hili kwa sababu zipi? Badala ya kufanya dawa, wewe kama unataka dawa, hebu wafundishe watu hao unaowataka au unaowahamasisha hawajaufahamu Uislamu, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu, sisi tunasema ya kwamba huyu mtu ni katika watu wenye kufuata matamanio ya nafsi zao, na huyu mtu ni miongoni mwa alama hizo anazidhihirisha za kuchagua watu wa batil, wana falsafa badala ya kuchagua maulamaa wa ahli sunna wal jamaa, na akatumia kauli za wanachuoni wa ahli sunna wal jamaa. Ndugu zangu, fahamuni ya kwamba mtu yoyote mwenye kukhalifu njia sawasawa ataangamia. Kwa miongoni mwa alama za watu wenye kufuata matamanio ya nafsi zao, miongoni mwa alama za watu wenye kufuata matamanio ya nafsi zao, wao si wenye kujiepusha na mazingira ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hawana mazingira ya kujiepusha na yale yanayomuasi Allah subhanahu wa ta'ala katika madhambi, katika mambo hawajiepushi nayo.
Bali utaona wanajichanganya, wanafuata matamanio ya nafsi yao katika baadhi ya mambo. Utaona wao baadhi ya mambo ambayo ni haramu katika sheria wao waingia. Utaona baadhi ya mambo ni makosa wao wanafanya. Mathalan watu wa MUM, Muslim University of Morogoro, ukiingia pale chuoni utakuta katika kafeteria ya chuo sehemu ya kupata chakula ya chuo, bwalo la chuo, sehemu ambako kunapatikana chakula cha wanachuo wa Kiislamu. Na sisi tunafahamu wale walioko mle na wafanyakazi wa mle wote wanafanya kazi kwa masharti ambayo wamewekewa na watu wa chuo. Lakini ukiingia mle utakuta kuna kitu kinaitwa television, TV inafahamika maarufu. TV hii inaonyesha vitu vya ajabu ajabu, mapicha mbalimbali, mafilamu mbalimbali, maigizo ya ajabu ajabu, sijui kandanda mbalimbali na vitu vya ajabu ajabu ambavyo havifai kwa mujibu wa sheria ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taarifa za habari mbalimbali za wanawake wako uchi, wanawake wanaongea na kujadiliana kwenye vipindi, filamu zile mbaya mbaya za kina Kanumba zinaonyeshwa kwenye televisheni ile mbaya mbaya. Tuna ushahidi na mambo haya, na kama sauti hizi zikiwafikia watuite kwenye hadhara, wataweza kuthibitisha tuna ushahidi na mambo haya mpaka leo hii, labda kama wameiondoa leo hii ninavyoongea. Lakini haya ni mazingira yanayodhihirisha kwamba hawa ni watu wenye kufuata matamanio ya nafsi zao, kwa sababu sisi tunafahamu kwamba mambo haya ni mambo ya haramu. Masala ya mafilamu ni mambo ya haramu, bali mambo ya maigizo ni mambo ya haramu kwa mujibu wa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maigizo ni haramu. Wanawachuoni wameandika baadhi ya vitabu kuharamisha maigizo, kama al-Imam Sheikh Fauzani hafidhahu Allah Ta'ala amebainisha masala yanayopatikana katika uharamu wa maigizo, mambo mengi sana. Miongoni mwa mambo yanayobainika yanayopatikana katika uharamu wa maigizo ni swala la watu kujinasibisha kwa wale ambao sio yafaa tu. Bali mwisho wa maelezo yake akasema Sheikh Fauzani, kila moja katika haya aliyotaja, alitaja mambo kama 10 au 11. Akasema kila moja katika haya linafaa kuyaonyesha maigizo na mafilamu ya aina yoyote kwamba ni haramu. Sasa vipi kila moja ikiwa linaweza kuharamisha, vipi yakikusanyika yote kwa ujumla? Akataja miongoni mwa mambo hayo ambayo yanaonyesha kwamba uharamu, yanaonyesha uharamu wa mafilamu na maigizo ni al-intisabu ila ghairihi, ni mtu kujinasibisha kwa watu ambao sio wake. Hii ndio sheria ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wakaigiza mathalan mtu mmoja mkubwa mwingine mdogo, halafu mdogo akamwita mkubwa baba, kwa kuigiza tu, baba kadha wa kadha, kama baadhi ya redio zilivyokuwa zikifanya, baba amefariki, wakati mtu kweli hajafiwa baba, afahamika yule ni fulani, yule fulani, hakuna baba da. Lakini katika mafilamu sasa ya kikafiri ya kina Kanumba utakuta kuna baba, kuna mama. Anaitwa baba sio baba yake kweli, anaitwa mama sio mama yake kweli, na mafilamu mengineyo na maigizo na matamthilia mbalimbali. Haya mambo ya kujinasibisha kwa watu ambao sio yanapelekea uharamu wa jambo la maigizo kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadithi ambayo ameipokea Imam Muslim, hadithi ambayo imetokana na Sa'd ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu. Sa'd ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema, man intasaba ila ghairi abi, man iddaa ila ghairi abi, yule ambaye atadai kwa yule ambaye si babake. Mtu akaamua kudai kwamba afahamu fulani si babake, lakini akadai kwamba ni babake, wa huwa ya'lamu annahu, na yeye hali ya kuwa anajua kwamba mtu huyo ghaira abihi, si babake, faljannatu haramun alayhi, basi pepo kwake yeye ni haramu. Hadithi imetokana na Sahih Muslim, iko katika Sahih Muslim, ameipokea al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala. Kwa maana mtu yoyote atakayedai kwamba huyu ni baba hali ya kuwa si babake kwa uongo tu, basi afahamu ya kwamba pepo kwake yeye ni haramu, kwa sababu amemdai baba ambaye si wake. Kadhalika wanachuoni wanasema yeyote, awe ni mama, awe ni kaka, si kaka, awe ni mdogo, si mdogo, mtu akajinasibisha, jambo hili linapelekea uharamu wa mambo kama haya. Kadhalika mambo ambayo yanapelekea uharamu wa tamthilia na mapicha ni masala ya michanganyiko wanawake na wanaume. Mambo haya yamo kwenye tamthilia zaonyeshwa kwenye television Muslim University of Morogoro katika cafeteria, na watu wanaweza kukaa pale, wakati mwingine darasa inaendelea msikitini, Watu wamekaa mle wanaangalia matamthilia, wanaangalia mapicha haya. Kwa nini yasiondoshwe ikiwa ninyi kweli mnaipenda dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu zangu, haya ni mambo yanayodhihirisha ya kwamba hawa ni watu wenye kufuata matamanio ya nafsi zao, ni watu wenye kufuata matamanio ya nafsi zao. Kadhalika atashabuhu bil yahud, miongoni mwa mambo yanayoharamisha maigizo. Hapa kunaingia hata maigizo yatakayokuwa ya Kiislamu. Kuna watu wanasema tamthilia hizi za Kiislamu, watu wakaigiza baadhi ya mikanda ya Kiislamu. Wapo watu wanaigiza baadhi ya mikanda, eti wanaigiza ndoa ya mathna, sijui namna ya kuwatunza mayatima, kadha wa kadha na kadha wa kadha. Watu wanaigiza maigizo haya hayafai, kwa sababu haya mambo vile vile yataingia, mambo haya yataingia. Kuna swala la tashabuhu bil yahudi wan nasara, kujifananisha na mayahudi na manasara. Mtu anaweza kaigiza yeye ni Yahudi na huyu ni Nasara, labda anaigiza namna anamlingania Yahudi. Mtu anaigiza yeye analinganiwa kwamba yeye si Muislamu, ni kafiri. Haifai kuigiza wewe ni kafiri. Jambo hili ni haramu kwa mujibu wa sheria ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika kujifanani, taghyir khalqullah, kubadilisha maumbile ya Allah. Mtu anaweza kuigiza lakini ile aonekane mtu mzima, akajiwekea kitambi, labda akaweka ndevu za bandia, akajibadilisha kwa namna yoyote ile, na mambo mengi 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 ambayo yanapelekea masala ya maigizo kuwa ni haramu. Sasa sisi lengo letu haikuwa ni maigizo peke yake, tumegusia tu kwa nia ya kuleta faida kwa watu wengine, lakini sisi tunachokusudia ni kwamba mazingira ya watu ambao wanafuata matamanio ya nafsi zao, hawa kina Filambi na wengineo ambao ni mfano wake, wasingeruhusu vitu kama hivi vikawepo katika eneo la chuo kikuu cha Uislamu. Tunawalea nini vijana wetu wa Kiislamu? Tunawafundisha nini vijana wetu katika mazingira ya namna hiyo? Kwa hiyo haya ni mazingira ambayo yanaonyesha kwamba pale watu hawa ni ahlul ahwa, bali ni maikhwani. Maikhwani wao hawajali swala la maigizo. Maigizo kwao ni jambo la kawaida, kuigiza tu. Kwa ndugu zangu Waislamu, hiyo ni miongoni mwa alama ambazo zinaonyesha kwamba wale watu ni watu wa kufuata matamanio ya nafsi zao. Kadhalika miongoni mwa mambo ambayo yanaonyesha kwamba wao wanafuata matamanio ya nafsi zao ni swala la kuwaondosha haya wanawake, hali ya kuwa wanafahamu kwamba jambo hili ni muharram kisheria, muharraman. Allah subhanahu wa ta'ala ameliharimisha jambo hili shar'an, wala hakuna jambo hili ikhtilafu juu yake. Swala la kuwavua haya wanawake, jambo hili ni haramu, na zimekuja hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kubainisha kwamba jambo hili ni haramu, kama hadithi ambayo ameipokea al-Imam al-Hakim, hadithi hiyo akaisahihisha Sheikh al-Albani rahimahullah ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema al-haya'u wal-imanu qurina jami'a fa idha irtafa'a ahaduhuma fa'a al-akhar. Haya na imani vimechanganywa kwa pamoja, haya na imani vimechanganywa kwa pamoja, kikiondoshwa kimoja basi kingine kinaondoshwa pia. Naam, jambo la kuondosha haya kwa wanawake ni jambo ambalo ni la kawaida katika mazingira yale, na ndio maana walifikia hatua kuwalazimisha wanawake wavue niqabu ili wakabiliane mukabala wawaone. Waondosha haya wanawake. Sababu zipi zawapelekea ninyi jambo hili? Ikiwa mpaka baadhi ya vyuo vya serikali vimeruhusu niqabu kwa mwanamke, vimeruhusu niqabu kwa mwanamke, mazingira ya kawaida yanafahamika. Jambo gani linawapelekea ninyi katika chuo cha Kiislamu kumvua mwanamke niqabu ili wakabiliana naye mukabala na kuondosha haya? Baadhi ya wanawake walianza kuvua niqabu kwa mara ya kwanza pale mwanamke binti tokea aanze kukua amevaa niqabu, anavulia niqabu kwa mara ya kwanza pale chuo kikuu cha Uislamu Morogoro. Tena lazimishwa kuvua niqabu. Kuna kitu kinaitwa panel, wanakuwepo baadhi ya walimu, unaweza kukuta vijana kama watatu wanne, hao ni walimu. Mfano amekaa Kamgisha, amekaa Filambi, amekaa Bilali Majuva, labda amekaa Tawakal. Baadhi ya vijana ambao pia sisi tunafahamu kwamba wana matatizo kiakhlaki na tunayaficha, labda akitakiwa tutayabainisha. Halafu vijana hao wamekaa, aitwa binti, aambiwa vua niqabu, ati wanamuassess, wanamuuliza maswali fulani fulani, ati wanataka kuboresha elimu yao. Kwa mujibu wa mazingira haya, hii inaonyesha kwamba ni watu wenye kufuata matamanio ya nafsi zao. Inakuwaje ninyi mnasema na mnadai kwamba mnaiboresha elimu kwa kumkhalifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Walivyobanwa katika jambo hili wakasema jambo la niqabu lina ikhtilafu. Naam. Je, kuna amri ya kuamrisha wavue? Hapana. Ikiwa wewe sasa umeona kwamba jambo hili lina ikhtilafu, mimi nina msimamo kwamba jambo hili si wajibu. Je, yule anayeona kwamba ni wajibu na sheria na dalili zimekuja nyingi zinamthibitikia kwamba jambo hili ni wajibu, Afanyeje? Watu hawa wakalazimika mpaka kuwafukuza chuo watu hawa mabinti, ati kwa sababu wamekataa kuvua niqabu. Kimya. Hali ya kuwa mashia pia wanawake wanasoma hapo, mashia ambao wamekhalifu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanaipiga vita. Mashia wanamtukana Abu Bakari, wanamtukana Umar, halafu huyu kwa kukataa kuvua niqabu eti anaondoshwa chuoni. Hali ya kuwa matari kuswala, waacha swala wako mle katika wafanyakazi na wanafunzi wanasoma. Binti kakataa kuvua niqabu, jambo ambalo lina dalili, halafu anafukuzwa chuo hivi hivi katika mazingira ya kawaida. Halafu watu hawa yakitokea baadhi ya mambo shule nyingine au sehemu nyingine, wajifanya wanaandamana, ati Ndanda wanafunzi fulani wamefukuzwa shule, Waislamu wanaingia redioni, na sisi tunaona si watu wenye redio hizi wasiwatumia watu wa namna hiyo waovu. Wanasiri watengeneze kwao kwanza, mbona kwao watengeneze, wanakuja kusimamia kwenu? Mtu shuleni kwao, chuoni kwao wamewafukuza wanafunzi kwa kuvaa niqabu, halafu wanakuja kwenye redio wanasimama wanahamasisha Watanzania tuandamane mpaka wanafunzi warudishwe shuleni Ndanda, au mpaka mwanafunzi fulani Kilosa arudishwe shuleni. Hali ya kuwa sisi tulifuatilia, sisi tulifika mpaka Kilosa kule kufuatilia yule mwanafunzi ambao walikuwa wanahamasisha hao vijana hao, baadhi ya vijana wa Mungu wanaoongoza tamsia, akiwemo Saidi Jafu, ndiye mlezi wa tamsia hapo Morogoro. Saidi Jafu yuko MUM, anahamasisha watu waandamane, ashikia kidedea ati kijana kule Kilosa akafukuzwa shule. Aliyekuwa tulifuatilia kijana alikuwa mwovu, alikuwa na mateso yake ya kiakhlaq, alifukuzwa kwa sababu ya makosa yake. Halafu wataka waandamane watu waende kwa mkuu wa mkoa hapa Morogoro, na waliandamanisha watu hapa, waliandamanisha mpaka huko juu juu, wakatishiwa na polisi kadha wa kadha, wengine wakakimbia, wakaandamana hapa Morogoro. Mnawaandamanisha watu kwa sababu ya kijana akafukuzwa shule Kilosa. Tena kijana mwenyewe yuko katika shule, alikuwa advance au level, nadhani alikuwa level. Kijana yuko level kafukuzwa shule tena kwa sababu fulani ambazo zilikuwa zinafahamika kwa watu waliofuatilia kwa ukaribu. Ni kijana mmoja halafu yuko sekondari. Hawa ni watu wawili halafu wako chuoni. Ikiwa ninyi kweli mnasema hiyo sekula mnaoitetea, na ikiwa kweli mnaona pia wanawake wana haja ya kusoma kweli, ikiwa ninyi kweli ni wa kweli kwa hayo mnayoyasema, ikiwa mnaona pia wanawake wanatakiwa wasome na wawe wana elimu kama mnavyodai katika kauli zenu nyingi, na ikiwa mnaona kwamba elimu ni elimu, sasa nakuulizeni hawa watatu tena wako chuo kikuu, huyu mmoja tena yuko sekondari, ni wapi wenye thamani? Haya, huyu mmoja yuko shule ya serikali, hawa watatu wako chuo cha Kiislamu. Ni kina nani wana haki zaidi ya kusoma? Ninyi mna lenu jambo. Kwa hiyo haya ni mambo yanayotubainikia ya kwamba hawa ni watu wenye kufuata matamanio ya nafsi zao na kulipuka lipuka tu, si watu ambao wamesimamia kitabu wala sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watambueni watu hawa, wasikughururini, wasikudanganyeni. Simameni wima, simamieni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, simamieni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wala taltafitu yaminan wa shimalan, kama alivyosema Abul Ali rahimahullahu ta'ala. Simameni sawasawa katika njia iliyonyoka, wala msigeuke kulia wala kushoto, mtaangamia. Simameni sawasawa. Watu wa matamanio nafsi zao kama hawa wasije wakakutoeni katika lengo wakakupotezeni kwa sababu ya yale ambayo wao wanayajua. Kwa hiyo tusingetegemea watu wa namna hii wawe ni wenye kusimamia mambo ya namna hii, ili hali wakidai kwamba wao wanaisimamia dini na wao wako pale kuwafundisha vijana sheria au dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, sheria yetu inaondoa mafasid, inatanguliza jambo la kuondoa mafasid kabla ya kutafuta maslahi. Daru al-mafasid muqaddamun ala jalb al-masalih, na kadhalika daru al-mafasid muqaddam aula ala jalb al-masalih. Kuondoa mafasid ni bora kuliko kutafuta maslahi. Kwanza iondoshe mafsad. Kwa mafsad tunaoona katika masala ya ikhtilaf ni mabaya sana ambayo mko nayo ninyi. Hebu darasa ambalo lina wanafunzi 200, tengeni grupu ya kwanza ya wanaume, grupu ya pili ya wanawake. Sio kwanza wanaume na wanawake. Na hili swali tulihoji, lakini mambo haya inaonekana kwamba ndo tamaduni yao, ndo urithi wao wa kiikhwani, na wanafuata matamanio ya nafsi zao, hawawezi kubadilika. Kadhalika waacheni wanawake wavae niqabu, ikiwa ninyi kweli ninyi ni Waislamu na mnafuata Uislamu na upenda Uislamu. Kama ni swala la shaka, eti tuna shaka katika mitihani, labda pengine, kwanza sio mitihani, kwa sababu ilikuwa ni swala la hili hapa, swala la panel.
Eti mwanamke aingie ndo ataweza kujieleza akijifunika funika. Wengine wanasema, baadhi ya watu wapo wanasema, baadhi ya watu wako pale Muslim University wa Morogoro wanasema, mtu anasema mimi sitaki watu wenye haya haya hivi. Kuna kijana mmoja anaitwa Kamgisha. Kijana mimi sijawahi kumtaja, leo ndamtaja kwa mara ya kwanza, kumtaja kwa sifa hii. Anasema mimi sitaki watu wenye haya haya. Wenye haya haya, aibu aibu za nini? Tena akiona binti ana aibu aibu ndo anataka mtoe mbele. Vua, acha aibu zako. Mabinti wengine wanatoka wanalia kweli kweli, ataka mtoe. Tena kama kuna masala pengine ya debate, pambana na mwanamume, eti hataki watu wenye haya haya hivi. Haya haya za nini? Huyu ni Kamgisha, yuko chuoni Muslim University of Morogoro. Sasa matokeo yake kuna baadhi ya mabinti wamefika pale wana haya, wamevuliwa haya kama hivi, halafu wamefanya mambo maovu, mara wamebeba mimba, wengine wametuhumiwa na wamekamatwa katika masala ya fawahish, masala mbalimbali machafu, kwa sababu ya kuvuliwa haya katika mazingira kama haya. Haya ni mazingira machafu sana, ambapo kama tunavyosema tusingetegemea katika chuo cha Kiislamu kukuta hali za namna hii. Ndio maana baadhi ya mara sisi tunatahadharisha watu kuliko kusoma pale, bora mtu aende sehemu nyingine. Ukisema hivyo wanasema angalau hapo tunaruhusu wavae hata hijabu ya kawaida. Mbona sio hijabu watu wanavaa? Mbona UD watu wanavaa hijabu, wanaotaka kuvaa hijabu wanavaa. Hey, mbona wanavaa mpaka niqabu wanavaa? Mbona UD mpaka niqabu wanavaa? Sasa angalau nini? Wanasema angalau sisi hapa sasa nyakati za swala zipo. Mbona kule sasa wakati wa swala watu watoka wana madarasani? Mbona hapo MUM baadhi ya nyakati za swala watu wanasoma MUM, kwani hatujui? Mbona baadhi ya walimu tena wanaponda? Mwalimu mwingine anasema hamkuja kuswali swali hapa bwana, mtaswali baadaye. Kuna swaliwa msikitini watu wanasoma, mbona yapo? Kwa hiyo msiseme angalau sisi hapa, angalau wako huru. Huru gani? Angalau mtu atoka aijua dini yake. Tutajieni mtu aliyekuja hapa hajui kusoma Qur'ani akaondoka anajua kusoma Qur'ani, mleteni. Hamtopata hapo Muslim University of Morogoro. Tuleteni. Bali utampata mtu ambaye kaja na Qur'ani yake, akifika pale yote imeyeyuka kwa sababu ya mafalasifa ya namna hii. Hatupati. Kwa hiyo swala mbona angalau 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 nini? Bali madhara ni makubwa, kwa sababu kuna ambacho kiko hapo. UD hakipo, SUA hakipo, Mzumbe hakipo. Ni nini? Kuwatukana mashekhe wa Kiislamu, kuwaadhimisha na kuwatukuza wana falsafa ambao mnawaita Waislamu. Bora kule wanasoma kwa mujibu wa dunia ya kule na hawaitwi kama Waislamu. Ukikuta SUA wanamtaja labda Al-Farabi, wanamtaja kama Al-Farabi, sio kama Muslim scholar. Ninyi mnamuita Muslim scholar, mwanachuoni wa Kiislamu. Kwa tunasema kwa mazingira kama haya, huwezi ukatuambia angalau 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 nini? Atasema angalau yule ambaye hajui vipimo vya kisheria. Ninyi mwachafua itikadi ya Waislamu, mwaingizia mambo machafu machafu Waislamu. Mtu anatoka hapo, akitoka UD mzuri anaweza kusimamia Uislamu wake katika familia yake. Lakini mtu akitoka MUM ana mafikra mbalimbali ya kuweza kujilipukwa na kuweza kulipuka. Mtu anatoka MUM ana mafikra ya kuweza kukufurisha watu ambayo hapatikani sehemu nyingine, fikra za takfiri. Kuna kijana mmoja yuko pale, katoka pale na sasa hivi wanamtumia sana tu kwa sababu amemaliza pale, alikuwa ni rais wa chuo katika wanafunzi, watu wanampenda kuanzia uongozi wa juu mpaka wa chini, wanampenda. VC anampenda na wengineo katika wafanyakazi, dokta anampenda, wale walimu kina Filambi kadha wa kadha wanampenda. Baada ya kumaliza, kuna shule fulani ambayo iko inasimamiwa na baadhi ya watu pale, Istinak inafahamika pale, wakampa nafasi pale asimamie, tena wakampa nafasi ya juu. Na pale chuoni anakuja muda wowote, akiamua kufanya muhadhara, hutuba, chochote, anaingia na anafanya, anashirikiana nao pale. Hata katika baadhi ya vipindi redioni mtamsikia yuko nao. Suleiman Kasim, kijana mwovu kabisa. Kwanza ni jahil, ni mjinga, halafu ni kijana mwovu. Fikra zake za takfiri, za kukufurisha. Mtu anamaliza pale ana mafikra ya kukufurisha ovyo ovyo, anakufurisha mujitama wa Uislamu. Na kupenda kauli yake moja ambayo aliwahi kuitoa, yuko pale, aliwahi kusema hivi, sema hawa masalafi hawa tulionao tunawaona katika nchi yetu, hawa ni mazezeta, lakini hao viongozi wao wakubwa wao masalafi hao makubwa wao hao wote sina shaka juu ya ukafiri wao. Maneno haya yanasikika. Kwa maana masalafi, masahaba, sisi tunaitakidi masalafi ni masahaba na ndio viongozi wetu katika dawa ya salafia. Na Ibn Taymiyyah akisema salafi anamaanisha sahaba, Imam Shafi akisema salafi anamaanisha sahaba, Imam Malik akisema salafi anamaanisha sahaba, Ibn Uthaymeen akisema salafi anamaanisha sahaba, na sisi tukisema salafi tunamaanisha sahaba. Asema viongozi wao sina shaka juu ya ukafiri wao. Si maneno yasikika. Huyu ni Suleiman Kasim anasema sina shaka juu ya ukafiri wa hao masalafi.
Lakini ana shaka juu ya ukafiri wa Ibn Sina.
Lakini kwa Ibn Sina hana shaka, yeye anaona Ibn Sina ni mwanachuoni safi kabisa. Subhanallah amma ya'malu adh-dhalimun. Huyu ni kijana ambaye ni mjinga, anafuata matamanio ya nafsi yake, ni kijana mwovu, hafai kusimama kwenye mimbari yoyote. Akitokea mimbari ya Waislamu shusheni hata kwa bakora. Hafai kusimama juu ya mimbari ya Waislamu. Sasa asimama juu ya mimbari atamka maneno hayo, asema hana shaka juu ya ukafiri wa watu hao. Naam, tayib. Akasema hawa masalafi tulionao hawa katika maeneo yetu, hawa ni sawasawa na kina Yohana. Unafahamu mfano wa Yohana? Akatoa kisa fulani cha ujinga, kisa ambacho hawezi kuongea mtu mwenye akili zake. Ni kitu ambacho hawezi kuongea, angekuwa ni mlevi anakunywa pombe. Mimi siwezi kusema anakunywa pombe, lakini ni kijana, ni maneno ambayo hawezi kuyatoa mtu ambaye ana akili. Kisa eti kisa cha Yohana mjinga. Eti Yohana mjinga sijui alienda kununua nyama akaiburuza kwenye sijui alifanyaje, alienda kununua mbuzi akamfunga kamba, alipomfunga kamba akakimbia. Kurudi mama yake akamwambia usingemfunga kamba. Alienda kununua nyama. Nyama kisha akaiweka mfukoni. Nadhani kitu kama hicho, eti kadondoka. Mimi wala sihitaji kukariri visa kama hivi. Nyama ilivyodondoka, alivyorudi anamwambia, akarudi nyama ni chafu. Alivyorudi anamwambia mamake, mamake akamwambia bana, hii nyama ungeiweka kwenye mfuko. Ungeiweka kichwani, nadhani kitu kama hicho. Kwenda mara ya pili akapewa mbuzi. Mbuzi akamweka kichwani. Kumweka kichwani akampiga mateke. Kumpiga mateke mamake akamwambia, ndo akaja kumwambia nadhani ungemfunga. Kwenda mara ya pili sijui akapewa pesa akazifunga. Alipozifunga sijui zikadondoka. Mamake akasema ama kweli wewe Yohana mjinga. Sasa Suleimani Kasim, mimi na shaka shaka inawezekana aliwahi kuwa mfano huu, ndio maana tule mfano kama hii. Sasa asema kwamba masalafi hizo ndio fikra zao, ndio akili zao. Ni kisa kibovu, mimi sikupendelea hata kukitaja kwenye muhadhara wangu. Kisa ambacho naona kinyaa. Naona kinyaa, lakini akinukuu ili mjue kwamba MUM product zinazotoka MUM zinafananaje. Huyu ni kijana ametoka, amemaliza MUM. Alikuwa ni rais, ni kiongozi wa vijana wa Kiislamu. Vipi wengine ambao si viongozi? Maana ndio kinara huyu. Anatoa mifano kama hiyo na kuwakufurisha masahaba au kuwakufurisha masalaf wanawachuoni wa ahli sunna wal jamaa na kuwakufurisha watu wa namna hiyo. Bila shaka huyu ni kijana mwovu. Akafikia utoa akisema hivi, mimi nikisema hivi, nikisema hao ni makafiri, kuna watu wanasema labda sijui. Akasema kuna watu wanajua wanasema mimi sijui. Maana siku moja nilisema Alhadi nani yule wa Dar es Salaam, kiongozi wa na Alhadi Musa wa BAKWATA, si ndio? Kuna siku moja anasema kuna siku nilisema Alhadi Musa, anasema kuna siku nilisema Askofu Alhadi Musa, watu wakanishangaa wakasema eti namkufurisha namuita askofu. Mimi naona askofu ni kafiri yule. Huyu ni nani? Suleiman Filambi, na sauti zake zipo za maneno haya.
Zumani Kasim.
Suleiman Kasim, na wataja kwa sababu wote kama vile vinafanana fanana hivi. Suleiman Kasim. Kwa hiyo Suleiman Kasim anasema Askofu Alhadi Musa ni kafiri, hana shaka kwamba yeye ni askofu. Sisi Ahli Sunna wal Jamaa katika dawa yetu ya Salafia, maneno hayo ni haramu kuyatumia. Hatuwezi kukuta Muislamu kafiri, hata kama akiwa mtu wa bid'a, hata kama akiwa kakosea. Jambo hili ni zito, kuna vizuizi vya kutuzuia kukufurisha. Mwisho akasema hivi, akasema wengine wanasema mimi sijui mawani al-kufri, mawani al-kufri, naeleweka, vizuizi vya ukafiri. Hiki pia kikatudhihirishia kwamba huyu jamaa mjinga kweli kweli. Neno hili ni wa kwanza kulitumia kabla ya Waarabu wote na kabla ya wanachuoni wote. Sisi tunasema mawani ya takfiri, vizuizi vya kukufurisha. Yeye asema vizuizi vya ukafiri. Kuna vizuizi vya ukafiri kivipi? Mawani il kufri, eti vizuizi vya ukafiri. Kwa ujinga ujinga alisikia tu kwenye pengine kwenye muhadhara sauti kama hii, mawani ya takfiri, Sasa yuko mimba naye ataka aseme mimi najua, asema mawani al-kufri, na sauti naomba afikishiwe, aeleze kama kweli akusema maneno haya na alimaanisha nini. Kuna Mwarabu yeyote aliyewahi kusema hivi? Kuna mwanafunzi yeyote hata anayesoma lugha ya Kiarabu aliyewahi kusema hivi mawani al-kufri? Hakuna kitu kama hiki. Ni mawani al-takfir, vizuizi vya kukufurisha, sio vizuizi vya ukafiri. Kwa hiyo akasema maneno haya, kilichodhihirisha kwamba ni mjinga, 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 ujinga wake umepandana hali ya kuwa hajijui kama hajui. Ujinga. Akakufurisha Waislamu wote ambao wanaifuata manhaji ya dawa hii. Akaitaja aya moja Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati anasema watu ambao wanatakiwa watoke kwa ajili ya jihadi, ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu. Na enyi ambao mmeamini, mkikutana na kundi, yani kundi la maadui, thibitini, mpigane sawa sawa. Akasema hivi eti atakaonyeshe kwamba sasa wale anaosema nao anawamaanisha, wale anaosema nao anawahamasisha wafahamu ya kwamba njia anayoitetea ndio njia sawa sawa. Asema Allah, Mwenyezi Mungu, tena hakutumia neno Allah wala hajui maana ya neno Mwenyezi Mungu. Akasema Mwenyezi Mungu akisema ya ayuha, wao wanasema ya ayuha harfu nida hii, eti ya ayuha ni harfu nida. Jamani, watu wa lugha nisaidieni. Ya ayu ha, herufi tatu ambazo zina maneno, ni herufi tatu zina maneno matatu ndani yake na zina maana tatu tofauti. Yeye anasema zote hizi ni harfu nida. Tena anasema wao wanasema hii harfu nida hii Suleimani Kasim atakajifanya mjanja mjanja, amuige mwalimu wake Ilunga namna anavyoongea. Mpaka baadhi ya vijana hapo Morogoro, tunaizungumzia Morogoro, baadhi ya vijana hapo Morogoro wanasema ni Ilunga mdogo Suleimani Kasim, kwa ujinga aliokuwa nao. Sasa asema Mwenyezi Mungu anaposema ya ayyuha, eti harfu nida, uongo, hakuna neno hilo kuitwa harfu nida kwanza. Pili sasa akasema anaposema anawaita hawa ambao yeye anaongea nao, maana yake wasioitwa hawa hawamo. Kwa hiyo wale waliokaa majumbani wasioandamana hawamo, wale waliokaa majumbani ambao hawajaingia kugomea sensa hawamo, wale waliokaa majumbani hawajaingia kutetea vijana ambao mitihani yao imedhulumiwa hawamo. Kwa hiyo hawa hawamo, anaongea na wale waliomo. Si naeleweka? Naeleweka? Huyo ni Suleiman Filambi, Suleiman Kasim, kijana mwovu, kijana mjinga, kijana anayefuata matamanio ya nafsi yake, kijana ambaye ujinga wake tayari umepandana, yuko gizani, hajielewi kama haelewi. Kwa anaonyesha ya kwamba wale ambao hawajatajwa, wale ambao hawajaandamana hawaingii katika kundi la wale walioamini. Kwa wale wao tena akasema hawa wanataka wakae majumbani mwao, wanakula vizuri, wanacheza na wake zao. Akaongea maneno mabaya mabaya pale MUM jukwaani, sio kwamba kaongea chumbani au na watu wawili, kwenye ukumbi wa Muslim University of Morogoro, ukumbini kumejaa watu wanamsikiliza, watu wazima, si watoto wadogo. Sinaeleweka? Kwa hiyo anaonyesha kwamba wao ni wajasiri, kwamba ndio wanaambiwa wakikutana na kundi la maadui wathibiti. Sasa juzi juzi nimemsikia katika kipindi cha Mwangaza kilichopita juzi asema, sasa sisi tunawashauri wananchi wa Zanzibar watoke kama vile tunavyotoka kuomba mvua. Kwanza anafananisha mifano ambayo haifanani, ujinga mwingine huu wa watu wasiosoma dini. Kama tunavyotoka kuomba mvua tukaenda na mifugo yetu na wanyama wetu na watoto wetu na mabibi na watoto mgongoni, tukaenda kuomba mvua mlimani. Basi nawashauri watu wa Zanzibar watoke na watu wao na wajukuu zao na mabibi wao, wawaelekee viongozi wao, wawapigie magoti, wawaambie jamani, tunaomba mtusaidie, tunaomba mtusaidie, hali ni mbaya, isije katokea Marekani akaingia hapa akaleta fitna akatupiga sisi. Linamaanisha nini hili? Mnalielewa? Lakini tayari limeshaogopa. Yani maneno alikuwa akiyasoma siku ngapi zilizopita akisema sisi hatuogopi, sisi tuko tayari kufa kwa namna yote ile, tayari yamerudi kinywani sasa, baada ya kufahamu sasa kuna kitu kinakuja ambacho kimetokea jana na nadhani juzi. Simekifahamu? Baada ya kufahamu kuna kitu kinakuja na nguvu ya kizuia hatuna, sasa wabadilisha lugha. Wakati wakisema wao ni watu, hakuna haja ya tauhidi, Tukutajieni maneno hayo. Wanasema hakuna haja ya tauhidi. Tauhidi tujaze virobati ngapi? Tauhidi tujaze magunia mangapi? Watu wana tauhidi. Huyu Suleiman Kasim asema ikiwa mnasema tauhidi tauhidi, Suleiman Kasim asema ikiwa mnasema tauhidi tauhidi, huyu Bilal ibn Rabah alisoma wapi tauhidi? Bilal ibn Rabah mnafahamu kisa chake. Aliposilimu akawa anaburuzwa barabarani, anawekewa majiwe kifuani, anapigwa, yeye anasema Allahu ahadu. Ikafikia hatua akashindwa kusema Allahu ahadu, akasema ahadun. Ikafikia hatua akashindwa, akawa anasema de peke yake. Alipata taabu mpaka akaja kukombolewa na Abu Bakar radhiallahu anhu. Sasa huyu Suleiman Kasim anasema mbona huyu hakusoma tauhidi? Ninyi mnataka tusome tauhidi ya nini? Huyu mbona hakusoma tauhidi? Huyu jamaa mjinga, ujinga wako umefumba macho haoni na akili zake wala hazifanyi kazi. Sina shaka kwamba inawezekana akatoa uchizi kwa sababu ya ujinga. Maana ujinga ukiwa mwingi ukizidi pia hatua yake ni mbaya sana. Kwa anafananisha ati Bilal bin Rabah kusoma tauhidi, kwa hiyo na sisi hatuna haja ya kusoma tauhidi. Na sisi tuamuuliza, kwani alipigana Bilal bin Rabah? Alipigana kama unavyotaka twende? Aliandamana? Aliitukana serikali kama unavyotukana? Aliwatukana wale waliokuwa wanamtesa? Si alikuwa subira akavumilia? Mbona wewe hutaki kuvumilia? Wewe Suleiman Kasim, jahil, mjinga wa sheria dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu hawa mimi sielewi ndugu zetu, mtu kama huyu anawekwa redioni au usemee Uislamu. Si unajiletea matatizo. Mtu kama huyu unaleta wa nini? Watu kama hawa wakae pembeni. Kwa hiyo ndugu zangu, hawa ni watu ambao wana matatizo makubwa. Kwa hiyo anaonyesha kwamba yule hana haja ya kuisoma tauhidi. Lakini leo hii asema sasa mimi ninavyoona, akatolea mfano mwingine juzi. Sasa anasema hakuna haja ya tauhidi, tauhidi anayo yeye. Akasema juzi kwamba mimi ninavyoona hata hiyo serikali ya Marekani ikisema sasa hivi tukuleteeni neti tukubali, tukuleteeni mbegu za vitunguu sisi tukubali, tukuleteeni mipira ya nini salama sisi tukubali, ili tutunze amani yetu, kwa sababu amani ni kitu kikubwa. Eti leo linaogopa, anaona kwamba amani ina nafasi, wakati tukimtahadharisha tokea zama hizo, tulia, soma dini yako, hakuona kama kuna haja hiyo na amani ya kujua nafasi yake. Leo hii ndo anaona eti kuna haja ya amani, ndo kaanza kumpenda mke wake na watoto wake. Sasa aona sasa nitaondolewa mimi duniani, kesha aona sasa amemfika shingoni. Ndio maana mijitu ya namna hii hata wakihamasisha watu waandamane, wenyewe huwa hawaingii, huwa hawaingii. Tuandamane, tuandamane, maandamano saa 2 kamili, saa 2 kamili nafika, wanajikuta wale walioitwa wenyewe wahitaji hawapo. Nini habari gani hizi? Kwa habari kama hizi za watu kama hawa. Na juzi kuna mtu mmoja akapigiwa simu, nadhani Filambi, Suleiman Filambi apigiwa simu na mtu mmoja ambaye tunamhifadhi. Bwana shehe, redio yetu imefungiwa, sasa tufanyeje? Asema tutulie bwana, maanake hapa tukileta vurugu Marekani atachukua mali zetu, atatupiga. Wewe Filambi, wewe si ndio ulisema ili nchi mwataka lilipuke? Suleiman Filambi, sisi tunatahadharisha watu wa matamanio, wajueni ndo hao watu wabaya, watu wa shari hawa, na wanaonyesha hawezi kutusaidia. Wanaweza wakahamasisha ukaingiza watu kwenye balaa, halafu wanakaa pembeni, wanaanza kuchungulia, wanakimbia. Haya mambo ikiwa wao wanaweza kutengeneza redio na kuusemea Uislamu, mbona redio iko chuoni kwao hawafanyi hivyo? Si redio iko MUM bwana, mnaisikia redio MUM? Mnaisikiliza? Mmeshasikia vipindi kama hivyo viko? Mmeshasikia wanaongea? Si redio iko pale jamani? Chuo ni chuo kikuu, tena kitengo cha watangazaji kipo pale Mascom, kipo pale, kipo kipindi cha Mascom, watu wanafundishwa habari ya utangazaji. Naam, wanafundisha baadhi ya watu nawafahamu, kina Gaddafi. Kuna mtu mmoja anaitwa Gaddafi anafundisha Mascom. Kiko pale chuo cha utangazaji au kitengo cha utangazaji. Wasomi ninyi mmo mle, si ndio? Pesa mnayo, uwezo mnao, kwa sababu sauti inatoka. Kama ni elimu ya dini mko nayo mnavyojidai, lakini tunafahamu ninyi ni majahili. Sasa kwa nini habari hizo msizitoe au msitengeneze kwenu? Na mtu akija kama huyu kwenye redio yako, mwambie tengeneza kwako kwanza. Nikiona mfano mzuri nitakukaribisha mimi kwenye redio yangu. Tunatoa nasaha kwa watu ambao wao wanapenda dini na wanapenda kheri. Akuja kwako bwana, tupe kipindi tuendeshe, waambie ninyi si mnayo ya kwenu, mbona sijaona mifano?
Naeleweka jamani? Mtu ana gari kila siku anaendesha, unaikuta kwenye mitaro gari yake, halafu anakuja kuomba kazi ya udereva nyumbani kwako, unasemaje? Shehe, unasemaje? Utampa? Kila siku gari yake unamkuta yuko kwenye mitaro ameanguka, mara imevunjika vioo, seti mira saa ina kadha wa kadha, halafu anakuambia bwana, gari yangu bwana, wala hasemi habari ya gari yake, anakuja bwana, naomba kazi ya udereva kwenye gari yako. Utampa gari yako? Sasa hawa watu ikiwa ndani mwao hawajaweza kutengeneza, hatuoni haja ndani ya maeneo yetu, katika sehemu zetu za Waislamu wale ambao wanaona kwamba sisi angalau tunahitaji kheri. Tunafahamu sisi walioanzisha redio hii walikuwa wanahitaji kheri, walillahi alhamdu, walikuwa wanahitaji kheri, pamoja na makosa yao na matatizo ambayo walikuwa wananasihiwa, inawezekana wangebadilika. Waliowachafua ni vichwa kama hivi na mazingira yao waliokuwa nayo, si watu wa kheri. Kwa ndugu zangu, sisi tunatahadharisha ya kwamba hao ni watu wa matamanio ambao watu wanatakiwa wajiepushe nao na watu wanatakiwa wakae mbali nao. Miongoni mwa alama zao nyingine ni kwamba wao ni wenye kuifanyia istihzai dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Taratan utawasikia kwa sababu wanataka kufikia malengo yao ya kidunia, basi wanataka Qur'ani iende vile vile wanaotaka wao, Qur'ani iende vile vile. Mfano, utawakuta pale ambapo aya ndani ya Qur'ani zinapotaja masala ya ilmu ya kisheria, wao wanasema elimu manake hapa ni elimu kote kote tukusanye. Waliathiri mpaka baadhi ya watu redio fulani wakawa wanaongea kila baada ya muda, elimu elimu ni moja, elimu elimu ni moja. Bwana wewe, elimu ni moja sangapi? Allah alipobainisha akasema, ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun, ay wa hum 'an ilmi al-akhirah hum ghafilun. Bila shaka Allah ilmu yake imetangulia, ametofautisha dunia na akhira. Sisi hatusemi kwamba dunia ni haramu. Tukisema hivi wao wanakimbilia vichochoro. Suleiman Filambi aliwahi kunituhumu mimi, anasema ati ninasema elimu ya dunia ni haramu. Narudia katika muhadhara huu, tunasema elimu ya dunia ni mubah, ni halali, si haramu. Lakini elimu ya dunia na elimu ya akhira ni vitu viwili tofauti, na vitabu vyao ni viwili tofauti, na mazingira yao ni mawili tofauti, na mwalimu wa asili mfundishaji wake wa mwanzo ni wawili tofauti. Lazima hiyo jambo lifahamike. Mayuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Lakini watu wenye kufuata matamanio yao utakuta jambo hili wanaona kwamba ni jambo la kawaida. Dini, elimu ni moja. Bali tumewahi kuongea na dokta mmoja yuko pale, asema mimi naona likitajwa neno dini basi anamaanisha huyo huyo, likitajwa dini tu, mayuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, hapa kuna maanisha aliyetoka kwa ajili ya kwenda kusomea udokta naye anaitwa yufaqihu fi din. Falaula nafara min kulli firqatin minhum taifa liyatafaqahu fi din. Asema hapa mimi namaanisha, naelewa kwamba ni elimu yoyote. Tukamtajia kauli za mwanawachuoni Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani, asema nileteni karatasi nichore. Atakalete falsafa zake ataka achore eti kwenye karatasi atuonyeshe ya kwamba adini ndio dunia. Nani kakutangulia? Kuna mwanachuoni amekutangulia yoyote? Ndugu zangu, ni mambo ya ajabu. Abdullah ibn Mas'ud anasema ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, fuateni wala msizue, mmeshakamilishiwa ninyi, dini imeshakamilika, kwani tuzue? Kwa hiyo haya ni mazingira yanayoonyesha kwamba wao ni wenye kufuata matamanio ya nafsi zao, ili hali baadhi yao wanajua na wengine hawajui. Wenye kujua ndo kama hao baadhi ya madokta hao kina Suleiman Filambi wanaonyesha kama vile wamesoma soma, lakini ni matamanio yamewaghilibu. Kadhalika mtu kama Bilali Majuva, kama tuliwahi kubainisha baadhi ya kauli zake na misimamo yake, yeye akisema kwamba sunna Qur'ani na sunna Uislamu, anasema wapo baadhi ya watu wanasema sunna Qur'ani na sunna Qur'ani na sunna. Hao makafiri wanafanikiwa kwa kutumia Qur'ani na sunna. Tulibainisha tukasema maneno haya anatakiwa atubie kwa Allah Mola wake, ni kuichezea shere dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu miongoni mwa vitu 10 vyenye kumkufurisha mtu ni al-istihza'u bidinillah au al-istihza'u bima jaa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo huyu mtu maneno aliyotamka ni mabaya, ni maneno ambayo yanakufurisha, anatakiwa atubie mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Qur'ani inatubainishia kwamba sisi mwongozo wetu ni Qur'ani na Sunna. Qur'ani inatubainishia hivyo, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war Rasul. Wanachuoni wanabainisha Allah ni Qur'ani, ar-Rasul ni Sunna.
Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, taraktu fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadhillu min ba'di abadan, nimekuachieni vitu viwili mkishikamana navyo hampotei daima, kitabu na sunna. Tunatakiwa sisi tukariri kitabu na sunna, kitabu na sunna. Bali Imam Shafi rahimahullahu ta'ala anasema al-ilmu qala Allah wa qala ar-rasul, elimu ni qala Allah wa qala ar-rasul, wama siwa dhalika fa waswasu shaitan. Kinyume na hapo ujue ni wasiwasi wa shaitani. Sasa Bilal anasema Qur'an na Sunna, anapingana na Imam Shafi, anapingana na hadithi tuliyoitaja, anapingana na aya tuliyoitaja. Bilali Majuva huyu mtu ni katika majitu, kasoma dini naye kajinasibisha na waliosoma dini, alafu akaenda kusoma sekula wakachafua, wakafuta dini yao. Alafu baadhi ya watu wamsifie eti ana elimu. Bilali Majuva ni kijana fulani hivi kutoka Urangini, mtu wa Kondoa, anafahamika maarufu sana. Yeye anaona kwamba Qur'ani na Sunna si vitu vyenye nafasi, watu wanaweza kufarikisha na mtu anaweza kufuata Qur'ani na Sunna na akafanikiwa. Sisi hatuoni hivyo, bali kinyume chake ndo sahihi. Kwa hao ni baadhi ya watu ambao wanafuata matamanio ya nafsi zao, hali ya kuwa wanaonekana kana vile wanajua. Wengine wapo vijana kama vile kina Tawakkal, wote ni watu wa Muslim University of Morogoro. Tawakkal anafundisha pale kipindi Introduction to Islam, labda kama kabadilishiwa, labda pengine somo Introduction to Islam ni mzaha tu katika dini. Aingia hawezi kufundisha kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Akiingia yeye na Zakir Naik, Zakir Naik na yeye afundisha mambo ya Uhud, Ubudha, mambo ya ajabu, vitabu vitoa vitini vya Dr. Zakir Naik, falasifa tu, hamna lolote. Akiingia darasani hawezi kufundisha watu jamani udhu. Kwa mfano Introduction to Islam, utangulizi wa Uislamu, labda watu wajue udhu, wajue Uislamu wao. Mimi nimewahi kuongea na dokta mmoja yuko pale, anasema Dr. Amduni anasema bwana, tumeweka somo hili. Nilimuuliza bwana, hili somo lina faida zipi? Tumeweka somo hili angalau watu wapate angalau base, misingi ya dini. Naeleweka? Kwa hiyo tulitegemea somo kama ile angalau mtu ajue udhu, ajue swala, ajue zaka, ajue labda usulu din, yani ajue imani juu ya Allah, malaika wake, vitabu vyake na mambo ya msingi yote ya dini ayajue. Lakini akiingia pale hawezi kufundisha udhu, isipokuwa anasema anafundisha falsafa ya udhu, the philosophy of ablution, falsafa ya udhu. Angalia mambo anayokuja nayo. Kwanza jina chafu hili, kama tulivyobainisha mwanzo, hayafai majina haya kwa watu kuyatumia. Kadhalika angalia anachokifundisha falsafa ya udhu. Anasema mnajua faida za udhu, anza kuzitaja. Miongoni mwa faida za udhu ni kutufanya sisi tusiugue magonjwa. Mwanamama fulani, dokta fulani amtaja mwanamama fulani Mwingereza, ati aligundua kwa sababu mtu akiwa anatawadha ananawa mara nyingi usoni hivi, kuna ugonjwa wa macho fulani hawezi kuugua. Ndio falsafa ya udhu. Jahil Tawakkal yuko pale, kijana yuko pale. Hizi ndio elimu zinafundishwa dini, zinafundishwa pale jamani, chuo kikuu cha Waislamu. Alafu mtu anatoka pale, mwingine anasema bwana, mimi sijasoma dini muda mrefu. Kuna kijana mmoja aliwahi kufika pale anasema mimi sikuwahi kusoma dini, nimesoma shule za serikali tokea mwanzo mpaka namaliza shule ya advance. Nimekuja hapa angalau nijue kama nitajifunza dini, mbona dini sijui. Tukamwambia wao utajua dini hapa, utajua dini hapa. Yaani mtu hawezi kutoka hata anajua udhu, si inaeleweka? Hawezi kuingia darasani Tawakkal afundishe udhu au afundishe swala. Kipindi cha swala angalia, akiingia hata anataka kufundisha swala, afundisha the philosophy of the prayer, falsafa ya swala. Falsafa ya swala ni ipi? Anasema miongoni mwa falsafa za swala wamegundua wataalamu kwamba mtu akiwa anasujudu kuna mazoezi anayafanya yanamzuia kupata magonjwa mengi. Alitaja magonjwa sijui ngapi, 20 na ngapi sijui, akiwa anasujudu. Tena wamegundua kwamba mtu akiwa anasujudu anafanya zoezi kuliko mtu anafanya diving. Hii neno nalikumbuka mpaka neno lake, Tawakkal. Fanya mchezo, anachezea dini. Eti swala anafundisha falsafa yake, mtu akiwa na swala anafanya mazoezi, na kweli wanafanya mazoezi wale wao. Tawakkali, unafanya mazoezi kwenye swala, ndio maana haikuathiri swala yako. Na wenzako kina Filambi na wengineo mnafanya mazoezi, ndio maana hamwathiriki na swala yenu. Kwa sababu amegundua mtu akiinama hivi akiweka uso wake chini, viungo vinakuwa vimejipanga, mwili unakuwa umerelax, uko at ease. Kwa hiyo anakuwa amefanya zoezi zuri kuliko mtu anayeogelea kwenye maji. Naeleweka? Haya maneno nasema ni sauti zinarekodiwa.
Ikiwezekana ibaniwe CD fulani apelekewe na akane kwamba sikusema hivyo, sifundishi hivyo, na vitini vyake viletwe. Haya ni maneno ya kweli, ndio yako Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro. Hiki ni chuo kikuu cha Waislamu au chuo kikuu niweke jina gani? Nisaidieni. Cha Waislamu au, kwa sababu tuwajazibishie wao. Hiki ni chuo kikuu cha Waislamu au ni chuo kikuu cha watu wa bla bla? Angalau pengine hapo kidogo, kama watu wanaweza kujifunza pale bla bla, it's okay. Peleka vijana wako wajifunze bla bla, lakini dini pale hamna dini, hamna dini jamani. Dunia yenyewe ndio hivyo, dini dunia inayofundishwa pale pia ndio mitihani kama hivyo. Lazima dini yako ichafuliwe, kwa sababu somo kama hili ni compulsory. Nikisema compulsory naeleweka. Hili somo Introduction to Islam ni lazima, hata kama umekuja kusomea biology lazima ulisome, kwa maana lazima uingie mle uambiwe falsafa ya swala ni kufanya zoezi ili viungo fulani hapa vinyooke, usiugue magonjwa fulani. Hawezi kufundishwa ahkamu za swala. Amesemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wanachuoni wanasemaje? Akatulia. Sheikh Albani mwanachuoni mkubwa ameandika kitabu Sifati Salati Nabii kikubwa kuonyesha kwamba swala ni kitu kizito. Halafu yeye anaingia siku moja tu anasema the philosophy of prayer, of the prayer, falsafa ya swala. Hivyo ni kuwafanya watu. Falsafa nyingine anasema ni kuwafanya watu wachunge muda, kwa sababu kuadhiniwa kila muda kunafanya watu wawe aware. Mtu anapanga ratiba zake, anajua baada ya dhuhuri nitafanya hili, baada ya dhuhuri nitafanya hili, baada ya dhuhuri nitafanya hili. Hizo ndo falsafa zinazofundishwa pale. Sasa mimi sijui kumebaki nini, kumebakia nini ikiwa hao ndo walimu wanaofundisha masomo hayo ya dini? Sasa wanaofundisha masomo ya dunia sijui. Wanaofundisha masomo ya dunia ndo kama hao ambao nimekutajia. Mmoja wao anasema wakitoka hata kwenda kuswali watu wanasema ninyi hamjaje kuswali. Did we come here for the prayer? Je, ninyi mlikuja hapa kwa ajili ya swala? Anauliza hivyo. Nimekuja kusoma soma tu. Kwa sababu anafahamu wale wanaofundisha swala wenyewe ni watu wa bla bla. Naye lazima aingize bla bla zake tena zaidi. Kwa hiyo mambo yamekuwa yameharibika katika mtindo na staili zinazofanana hivyo. Huyo ni kijana anaitwa Tawakal. Mchezaji tu, aingia tu msanii sanii fulani, acheka cheka ovyo ovyo. Anza kutembea na bango amelibandika mlangoni, mgongoni hivi, bango. Tawakal anatembea tu. Leo test test eh? Apita sehemu amekaa kaa wanawake hivi. Leo test test. Mimi nasema sio uongo jamani. Kwa sababu atakaye apita sehemu huku kumekaa kaa wanawake achekeshe hivi, afanye fanye hivi. Mambo ya ajabu ajabu. Au asifie sifie wanawake. Mambo ya ajabu mabaya kabisa. Bali zimethibiti sunna za Bwana Mtume sallam kukataza kumsifia mwanamke isipokuwa ligharadin muayyana. Kumsifia ovyo ovyo mwanamke, jambo hili limekatazwa, kama wanaofanya baadhi ya watu katika redio, mwanamke fulani katika kipindi cha salamu wamtaja mwanamke mpaka sifa zake. Kwa jambo hili halifai. Sasa hao ni watu ndio wanafundisha dini pale Muslim University of Morogoro. Hali kama hiyo iko hivyo, mimi nawauliza kumebakia nini chuo kikuu cha Waislamu Morogoro? Je, hawa wana nafasi ya kutoka pale waje walinganie vijana mtaani? Hawa sasa wanakuja wanawadanganya vijana wa tamsia eti ni walezi wa tamsia. Eti Saidi Jaffa atoka aja mtaani ni mlezi wa tamsia vijana wa Kiislamu. Huyu atakuleni nini ninyi vijana wa tamsia? Ninyi vijana wa tamsia. Ndugu zetu vijana hapa Morogoro tunafahamu kina Rajabu Omari, kina Mosha, ni vijana ndugu zetu hao, vijana wengine tumesoma nao, tunawafahamu, lakini wameghururika maskini, masikio yao na akili zao wamewapa watu kama hawa, wako chini yao wanawasikiliza. Ndio mlezi wa tamsia nani? Saidi Jaffa na wengine mfano wake. Hawa ndio wanakuongozeni. Ama kweli mwenye kumchagua kunguru awe ndiye kiongozi wake atampitisha sehemu zenye mizoga. Hivi ndio kawaida inapokuwa hivi. Na ndio maana tunaona vijana wa tamsia hawana lolote katika kheri isipokuwa wamefikiwa na mazingira mabaya ya ajabu. Wale watu kuzunguka na mafaili, faili linatoka huku linaenda huku, mafaili. Nikisema faili naeleweka. Makatiba, mafaili ya katiba yale. Wengine wanaviita almanak. Dokta mmoja, Dr. Hamduni, akiendesha semina fulani ya vijana wa tamsia, vijana mashuleni, akatoa kitu kinachoitwa almanak, utaratibu wa namna ambavyo Waislamu vijana wanatakiwa waishi. Almanak, taratibu za vijana wanavyoishi. Jamani, wewe unakaa na watu hao Muslim University of Morogoro, umeshindwa kutengeneza hapo, unakuja kuwakusanya vijana Watu wanaunguza nauli zao, vijana watamsia jamani, wanaunguza nauli zao kutoka Mwanza. Vijana hawa nao tunaonea huruma, na wazazi tunaonea huruma. Unatakiwa mchango wa tamsia, watu wanakusanya michango yao, eti inachukuliwa nauli, mtu anasafiri kutoka Mwanza anahudhuria kikao cha tamsia wapi? Da. Kunaenda kuongelewa nini? Vurugu tupu, la khaira fihi, hakuna lolote. Mambo ndo haya ya kutangaza uikhwani, bali mtu asifie, asimama au usifie uikhwani, asema hiki kinaonekana kwamba ndo kikundi ambacho ndo the best, this is the best group. Uikhwani, eti ikhwana muslimun. Tuliwataja jana, mnawakumbuka katika muhadhara uliopita juzi. Mnawakumbuka maikhwani? Kina Hassan al-Banna mnawakumbuka? Kwa asimama aonyesha kwamba yeye anawasifia watu wale na kuonyesha kwamba hao ndo watu ambao wako sawa sawa na wao ndo watu ambao wamefanikiwa katika mazingira ambayo wako nayo. Kwa hiyo tunasema habari ikiwa imefikia hapa, basi kuna kuelekea huko ni hali ya hatari ambayo hakuna usalama juu yake. Baada ya hapo, ndugu zangu, tunatahadharisha baadhi ya watu. Nitamalizia kuwatahadharisha baadhi ya watu. Kadhalika nitaisoma kauli moja mwanachuoni, hadithi moja bwana Mtume sallam, nifunge muhadhara wangu kwa leo. Baadhi ya watu ambao tunawatahadharisha ni watu ambao wanaonekana kama vile wamesoma soma, na alhamdulillah inavyoonyesha na historia zao zinavyoonyesha hawakupitia vyuo vya falsafa, hawakupitia. Mfano Sheikh Waziri Maduga, mfano Ali Jumanne, wapo baadhi ya watu inaonekana kwamba hawakupitia wao katika vyuo vya kifalsafa. Tunaizungumzia Morogoro jamani, hii ndio Morogoro yetu. Tukiificha Morogoro jamani, nani atatutajia Morogoro yetu? Watu wa Dar es Salaam au watu wa Mbeya? Sisi. Hawa watu inaonekana hawakupitia katika vyuo vya kifalsafa, walillahi alhamdu, Allah amewahifadhi. Lakini sasa mtihani umewakuta, wamekuja sasa wanawachukua wana falsafa ndio wanawavaa, wanawameza sasa, wataka wawafanye kwamba wao ndio washirika wao wakubwa, ndio wasaidizi wao wakubwa. Hatari hiyo inatangazwa. Watu kama Filambi ambao tumemtaja, mmeona tunamtaja, ati Sheikh Waziri Maduga anaweza kumkaribisha pale katika chuo chake. Alikuwa anafundisha mashaallah, darasa zinakwenda, baadhi ya watu wamesoma dini, baadhi ya watu lillahi alhamdu wameelewa. Lakini sasa hivi mpaka ati Filambi anapewa kipindi anakuja kufundisha mle. Sheikh Waziri Maduga anamwachia kipindi, Suleiman Filambi leo ndo anakuja kufundisha pale. Bilali Majuva leo anakuja kufundisha swala na nini na nini. Sheikh vipi? Huoni? Soma historia za watu hawa, ona walioharibu, ona mwelekeo wao na njia zao na wanakoelekea. Fahamu ya kwamba watakuharibieni. Kwa hiyo tunatoa tahadhari kwa mashekhe hawa, wafahamu ya kwamba watu hawa hawezi kuwasaidia, bali watawaharibia kama walivyoharibia wengine ambao waliokuwa kabla ya hao. Na Allah subhanahu wa ta'ala bila shaka yeye ndiye mwenye kusaidia katika hali za namna hii. Ndugu zangu, nimesema namalizia kwa kuitaja kwanza, nitahitaja hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kadhalika nitataja kauli wanawachuoni, nimalizie mhadhara wetu kwa leo. Hadithi ambayo nahitaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadithi ambayo ni sahihi, hadithi ambayo katika Sunan ya Abi Daud amesahihisha Sheikh Albani. Kadhalika hadithi nyingine ambayo imeambatana na hii ameipokea Imam Muslim, vipande viwili tofauti. Ameipokea Imam Muslim rahimahullah ta'ala. Mmoja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema, ma min nabiyyin ba'athahu Allahu fi ummatin qabli, hakuna nabii yoyote, hakuna nabii yeyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma kwa umma kabla yangu mimi, illa kana lahu min ummatihi hawariyuna wa ashabahu wa ashabu ya'khudhuna bisunnatihi, isipokuwa huyo nabii alipata watu katika wafuasi wake wakawa ni wenye kumhami na watu wenye kuziiga na kuzifanyia kazi sunna zake, wayaktaduna biamrihi, na wakawa wanaiga maamrisho yake. Kila nabii aliyepita Allah alimpa watu wakawa wanaiga sunna zake na utaratibu wake. Hiyo ndio sunna ya Allah. Thumma innaha takhlufu min ba'dihim khulufun, kisha baada ya hapo wakapita au kawa wanapita baada yao makhalifa wengi, yani wenye kurithi wengi, kunapita vizazi vingi. Yakuluna ma la yafalun, watu hao wanarudi baada ya kuwa kimepita vizazi vingi au umepita muda mrefu, Watu wakawa wanasema yaquluna ma la yafalun, wanayasema yale wasiyatenda. Wayafaluna ma la yu'marun, na wanafanya yale ambayo hawajaamrishwa. Nasikika? Na wanayafanya yale ambayo hawajaamrishwa. Faman jahadahum biyadihi, yule atakayepambana nao kwa mkono wake, fahuwa mu'minun, mtu huyo atakuwa ni mu'min. Waman jahadahum bilisanihi, na yule atakayepambana nao kwa ulimi wake, fahuwa mu'minun, huyo ni mu'mini wa kweli. Waman jahadahum biqalbihi, na yule atakayepambana nao kwa ulimi, kwa moyo wake, kashindwa kwa mkono kuondoa baadhi ya mambo ambayo wao wanayasema, kama hao wana falsafa na watu wa matamanio nafsi zao, kashindwa kuondoa kwa mkono, atakiwa awaseme. Kashindwa kupambana nao kwa ulimi wake, atakayepambana nao kwa ulimi wake, basi huyo ndo muumini. Atakayepambana naye kwa mkono wake ni muumini. Akishindwa kwa ulimi, huyo atakuwa muumini. Na atakayepambana nao kwa moyo wake atakuwa ni muumini. Hata kama umeshindwa, basi kuna mwingine hawezi kusema bwana, hawa watu na mimi ningewasema ningekuwa na uwezo. Huna uwezo, basi chukia na uwachukie. Fa huwa mu'minun, utakuwa muumini. Walaysa waraa dhalika min al-imani habatu khardali, na hakuna baada ya hapo, yani mtu asiyekuwa katika hao watu aina tatu, hujapambana nao kwa mkono au kwa ulimi au kwa moyo wako, usije ukasema baada ya hapo na mimi nimebaki nina imani. Hauna imani. Kuna baadhi ya watu wanasema bwana, mimi sitaki kuwasema vibaya watu hao bwana, lakini nao wana mema yao, wana mazuri yao, wao wana mazuri yao wanayafanya. Hapana, wanawachuoni wanatahadharisha, ikiwa mtu ashaharibu, haifai kufanya tahsinat, kufanya muwazanat, kufanya muwazana kati ya mema yake na maovu yake. Taja maovu yake na mbainishe kwa watu. Mazuri alionayo wako nayo wengi sana katika watu wazuri, lakini mabaya alionayo watahadharishe watu wasichukue katika mabaya yake. Waqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sayakunu fi akhir ummati unasun yuhaddithunakum ma la tasma'u antum wala aba'ukum fa iyyakum wa iyyahum, watakujieni watu, kutakuwa na watu katika zama za mwisho katika umma wangu, watu ambao watakuwa wanakusemezeni kwa maneno ambayo hamjawahi kuyasikia wala baba zenu hawajawahi kuyasikia. Mtume anawaambia masahaba, katika zama za baadaye watakuja watu wanataja mambo katika dini hii ambayo hamjawahi kuyasikia wala baba zenu hawajawahi kuyasikia. Fa iyyakum wa iyyahum, tahadharini na watu hao. Kama hivi ilivyokuja, watu wanataja mafalsafa, watu wanataja maandamano, watu wanataja mambo ambayo hayakuwahi kusikika kwa baba zetu katika Qur'ani yetu, katika sunna zetu, katika kauli za salafi wetu, hayajawahi kusikika. Tutahadhari na watu hawa. Hizo ni nasaha anatupa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika nasaha kama hizi anasema Al-Imam Sufyan Ath-Thawri rahimahullahu ta'ala, man asgha sam'ahu ila sahibi bid'atin wa huwa ya'lamu annahu sahiba bid'ah nuzi'at minhu al-isma wa wukila ila nafsihi. Mtu ambaye atampa masikio mtu wa bid'a amsikilize, iwe ni kwenye redio au sisi tuwape vijana wetu nafasi waende wasome pale wasikilize watu wa bid'a, kwamba wataudhuru nini bwana, anaenda kufuata dunia tu, dunia iko sehemu nyingine. Sasa anasema Sufyan Thauri kwamba mtu akimpa masikio yake mtu wa bid'a akawa anamsikiliza, ili hali mtu huyu anajua kwamba huyu ni mtu wa bid'a, akaamua tu kumsikiliza, unaondoka kwake yeye kuhifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anakuwa kuhifadhi ukiwa umefanya hivyo, na sio kwamba Allah anakuwa kuhifadhi ukiwa umefanya hivyo peke yake, bali Allah subhanahu wa ta'ala anakuachia jambo lako, wa ukila fi nafsihi, na Allah subhanahu wa ta'ala anamwakilishia mtu huyu katika nafsi yake, anamwachia mambo yake au ni mwenye kujikamilisha, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala hamtoshelezei mtu huyu. Ndugu zangu, kadhalika Abdullah ibn Mubarak asema, huu ndio mwisho wa mhadhara wetu wa leo kwa maneno haya ambayo nimeahidi nitayataja ya al-Imam Abdullah ibn Mubarak yafuatayo. Anasema, i'lam ay akhi, fahamu ewe ndugu yangu, anna al-mauta al-yawma karama likulli muslimin laqiya Allah ala sunna fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un fa ila Allah nashku wahshatana wa dhahab al-ikhwan wa qillat al-a'wan wa dhuhur al-bid'a wa ila Allah nashku 'azima ma halla bihadhihi al-umma min dhahab al-ulama wa ahli as-sunna wa dhuhur al-bid'a. Imam Abdullah al-Mubarak anasema, fahamu ewe ndugu yangu ya kwamba mauti ni karama, mauti ni karama, mauti ni karama, mauti ni jambo zuri, kufa ni jambo zuri. Kwa nani? Likulli muslimin laqiya Allah ala sunna, kwa kila Muislamu atakayekutana na Allah hali ya kuwa yuko katika sunna. Ukisimama sawa sawa katika sunna ukakutana na Mola wako ukaondoka duniani umeisimamia sunna, mauti ni karama kwako, ni jambo zuri. Lakini akasema fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, tunasema sisi ni wa Allah na kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni wenye kurejea. Haya ni maneno ya msiba, tunatamka sisi msiba. Fa ila Allahi nashku, kwa Allah subhanahu wa ta'ala tunashtakia wahshatana, upweke wetu, na kuondokewa na ndugu zetu, na kupungukiwa na wasaidizi katika dawa yetu, na kudhihiri kwa bid'a nyingi. Na kwa Allah subhanahu wa ta'ala tunashtakia kwa mengi yaliyodhihiri katika umma huu. Miongoni mwa yaliyodhihiri ni miongoni mwa kuondoka kwa maulama wetu wa ahli sunna, na kuondokewa na watu ambao ni ahli sunna, si maulama lakini ni watu katika ahli sunna. Kadhalika tunamshtakia Allah subhanahu wa ta'ala jambo la kuingiliwa katika umma huu bid'a nyingi sana. Na kadhalika utakapomuona mtu akasema hivi, nikimuona mtu, idha raaitu rajulan, ni maneno hayo, maneno ambayo yanafanana na maneno aliyosema Imamu Shafi'i rahimahullah ta'ala, maneno ya Abdullah ibn al-Mubarak asema, idha raaitu rajulan min ashabi alhadith fakaanni raaitu rajulan min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nikimuona mtu katika watu wa hadithi nafanana kama vile nimeona mtu katika watu katika masahaba wa bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa idha raaitu rajulan min ahli albid'ah fakaanni raaitu rajulan min almunafiqin, na nikimuona mtu katika watu wa bid'a nafanana kama vile nimemuona mtu katika wanafiki zama za mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa maneno haya yanabainisha kwamba tufurahie sunna ya bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tulie sisi kuondoka duniani tukiwa katika njia ya ahli sunna wal jamaa. Na kadhalika tusiogope kuwadhihirishia watu wa bid'a bid'a zao ikiwa tunaliweza jambo hilo. Na vile vile tusiogope kuwa mbali na watu wa bid'a ikiwa wanadhihirisha hizo bid'a mbele yetu. Na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa na izza vyenye kuongozwa na al-ilmu an-nafi', elimu yenye manufaa. Huu ndio mwisho wa mhadhara wetu wa leo. Ndugu zangu, haya ndo maneno ambayo tulikusudia kuyabainisha katika darasa tuliyofikia, katika sehemu ya muhadhara tulivyoamua kubainishia watu njia za watu waovu ambao wanaichafua dawa hii. Tukaamua kuwataja watu ambao tuko nao katika mazingira yetu, tofauti na watu ambao wako katika mazingira mengine. Hao tuliowataja ni watu ambao wako Morogoro na ni watu ambao wanategemewa na watu kutoka sehemu mbalimbali Tanzania, kwamba watu wanaenda Morogoro kuisoma dini lakini hawajui kilichoko Morogoro. Lakini sisi kwa sababu tumekuwa pale na tumeona uadui ulioko pale dhidi ya dawa na sunna, na tumeona watu wanaofuata matamanio ya nafsi zao na watu ambao wako kwa njia ya maslahi, si kwa njia ya dini. Tunatahadharisha watu juu ya hali hizo na tunazihusia nafsi zao ndugu zetu na kuzihusia nafsi zetu. Kadhalika tunahusia watu hawa maikhwani na watu wa matamanio ya nafsi zao warudi katika njia ya sawasawa kabla hayajawakuta mauti katika mgongo huu wa ardhi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.